Miaka mingi Kenya.
Umoja wetu ndiyo nguvu yetu wa Kenya, raha yetu.
Umoja wetu ndiyo nguvu yetu wa Kenya, raha yetu sote.
Oh, kweli tuseme
Kenya taifa letu moja, watu moja, muumba wetu ni moja, katuumba sote Kenya nchi moja, lugha nyingi.
juu ya watu wa Kenya na muumba wetu ni baraka.
Ni baraka kuchagua sisi.
Furaha kubwa ni kujitoa kweli, kutenda yaliyo bora.
Furaha kubwa ni kujitoa kweli, kutenda yaliyo bora kwake.
Oh, kweli tuseme
Kenya taifa letu moja, watu moja, muumba wetu ni moja, katuumba sote Kenya nchi moja, lugha nyingi.
juu ya watu wa Kenya na muumba wetu ni baraka.
Ni baraka Mungu wetu wa huruma akatupa Kenya.
Oh, kweli tuseme
Kenya taifa letu moja, watu moja, muumba wetu ni moja, katuumba sote Kenya nchi moja, lugha nyingi.
juu ya watu wa Kenya na muumba wetu ni baraka.
Ni baraka Mungu wetu wa huruma akatupa Kenya.
E, ni baraka,
Ni baraka Mungu wetu wa huruma akatupa Kenya.
ni baraka,
Ni baraka Mungu wetu wa huruma akatupa Kenya.
ni baraka.
Ni baraka Mungu wetu wa huruma akatupa Kenya. Akatupa Kenya.
Wakenya wajivunia
Asante, tunaendelea kupata nyimbo za kizalendo kutoka kwa kwaya yetu ya NCCG. Kwa wale ambao hawakujua, walikuwa wanaimba anthem ya Nairobi City County. Labda sijui kama huku umetega sikio sana, natumai ya kwamba masikio yako yako na playback, unaweza kuplayback na uweze kupata hiyo anthem ya Nairobi County. Tunasema Nairobi must work, na siku ya leo chini ya hili jua kali sana, we are proving that Nairobi must work, tukikumbuka ya kwamba hospitali mzee sana katika jiji hili Pumwani Maternity Hospital ambayo ilijengwa 1927, lakini hadi kutoka nyakati hilo hatujakuwa na ICU. Lakini the year 2023, yani karibu baada ya miaka 100, simple arithmetic, yeah. Karibu baada ya miaka kadhaa, leo ICU ya kwanza katika jiji la Nairobi inaenda kulonchiwa. Asante jamani, tuendelee na nyimbo za kizalendo.
Uongozi maana yake
Uongozi ndio uwezo uliopewa na watu,
wa kuwahudumia.
mahitaji yao.
Uongozi watoka wapi?
Uongozi watoka kwake Baba Mwenyezi Mungu
Kwa wateule wake
aliyewateua
kuwaongoza watu.
kwa mapenzi yake.
Tangu tupate uhuru,
Katika nchi ya Kenya tumebarikiwa sana,
kupata viongozi,
kwa busara sana.
twatoa shukrani wananchi Kenya
Sote tunayo jukumu la kulinda nchi yetu,
na kumsaidia
kiongozi wetu
katika kazi yake.
na kujenga nchi.
Nasi wananchi Kenya
Sote tunayo jukumu la kulinda nchi yetu,
na kumsaidia
kiongozi wetu
katika kazi yake.
na kujenga nchi.
Kenya ni imara, sote tunajivunia.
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 Kenya ni nchi nzuri sana, lazima tuilinde.
Kenya ni imara, sote tunajivunia.
Tusikubali wachochezi waiharibu Kenya.
Kenya ni imara, sote tunajivunia.
Wananchi wote wa Kenya tuheshimu mamlaka, kwa sababu uwezo wowote watoka kwa Mungu juu.
Kenya ni imara, sote tunajivunia.
Tukitaka maendeleo katika nchi yetu, ni lazima tuungane sote tujenge Kenya yetu.
Kenya ni imara, sote tunajivunia.
Vigelegele na nderemo tushangilie Kenya.
Kenya ni imara, sote tunajivunia.
Vigelegele na nderemo tushangilie Kenya.
Kenya ni imara, sote tunajivunia.
Vigelegele na nderemo tushangilie Kenya.
Kenya ni imara, sote tunajivunia.
Vigelegele na nderemo tushangilie Kenya.
Kenya ni imara, sote tunajivunia.
Uongozi maana yake
Uongozi ni uwezo uliopewa na watu,
wa kuwahudumia
mahitaji yao,
na kushughulikia.
maslahi yao.
Uongozi watoka wapi?
Uongozi watoka kwake Baba Mwenyezi Mungu
Kwa
Yeah, we are live from Mama Lucy Kibaki Hospital, where our Governor, His Excellency Honorable Sakaja, is going to officially launch the first ever ICU in the city and also the renal unit at the hospital. He'll also launch the playground for our children, and then lastly, he'll also launch the blood satellite center. We are hoping in a few days' time we'll have blood tested here, screened, so that all the hospitals around Eastlands will no longer be going to Kenyatta to queue to have blood, but they'll be coming straight to Mama Lucy to collect blood samples. So today is a great day, and that is why we are happy to be here to witness as Nairobi writes history. Nakwambia, we must work. Asante. We are still getting powerful entertainment from our Nairobi City County Choir. Wengine wanasema ati oh, sijui ni watu wa F wale, sikia FT wana uniform ya. This is our official uniform ya Nairobi County. Na yule ambaye anatamka hivyo hajui, wacha tukufa. Sio watu wa FT matatu, hawa ni watu wa Nairobi City County, kwaya rasmi ya Nairobi. Asante. Hebu tuimbe juu ya kwamba we are here to work. Asante, karibuni.
Hivyo umeumba malaika.
Afadhali kwetu Dandora tunajua. Huku ni kubaya. Wale wamekuja kazi ni wengi. Yes. Hata ni vizuri kuonyesha watu wetu.
Basi wananchi, we are live from Mama Lucy Kibaki Hospital, where today we are officially launching, the governor is officially launching the first ever ICU in the city and also the renal unit at this hospital. And he's also launching the blood donor satellite center. He'll also launch the blood donor satellite center, where blood will be collected, screened, and distributed to the nearby hospitals. And it's also going to launch a playground that was donated by one of the schools around here. And therefore, this is a historical day for the Nairobi City County. And we appreciate that the governor is already here, is touring the facility, is touring the hospital, just to ensure that, yes, Nairobi is working. And indeed, Nairobi is working. And together with us is our official NCCG choir ambayo inaendelea kutupatia nyimbo za kizalendo. Basi karibu kwaya, mnapoendelea kutupa nyimbo za kizalendo tunapongojea wageni wetu waje watuhutubie. Asante.
Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Sister where one man sees, until where they find pikin. One day you go born twins. Amen. Amen. Tenant we don't lose in job. Landlord come the do.
Basi ili tuweze kuokoa muda, wageni wetu watakapofika, tungependa tuweze kuwa na utaratibu na tutakuwa na vikundi kadhaa ambazo zitaleta nyimbo za kuigiza. Tutakuwa na kwaya ya hospitali, baada tu tutakuwa na kwaya ya hospitali. Kwa hivyo kwaya ya hospitali tunaomba msiende mbali. Pia kuna kundi la vijana, the youth group, tunaomba pia msiwe mbali. Kuna the CHVs ambao mlikuwa mmeandaliwa na Dorothy, msiende mbali, ili mkiitwa tunakaribia na tunafanya tu chap chap. Pamoja na hiyo pia kuna msanii pia ambaye ametunga wimbo hasa hasa wa governor ambaye pia ni kijana Mash, pia na wewe usikae mbali. Lakini kwa zalendo kutoka kwa kwaya yetu, the official choir ya Nairobi City County, nani kama wao? Tuendelee jameni.
Na tunataka kuongea basi.
Nilisema hivi, sitakangi kusumbuliwa hasa nini kiasi. Uliza Heshima.
Sister wey one man see, auntie wey dey find pikin, one day you go born twins. Amen. Amen. Tenant wey don lose him job, landlord come dey do like.
Asante, asante. Asante.
Amen.
Asante. Basi naomba tuweze kutulia. Kama bado tungali tumesimama hivyo, kama bado tungali tumesimama hivyo, tutaenda kupata wimbo wa East African Anthem kutoka kwa Dorothy. Asante.
Ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Ee Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Asante, tunaenda kupata ombi kutoka kwa Dorothy.
Let's bow for a word of prayer. Precious Father, in the name of Jesus, we come before your presence with thanksgiving. We are grateful that we planned for this day and that you have brought it to pass, O God, because ours was only to plan, but you are the one who causes things to fall in place. And for this, we are grateful. We want to thank you for the many things, Lord Jehovah, that you have done for us as a people of Mama Lucy and the county. And we are grateful for all the services that have been introduced and upgraded. And we want to give you all the glory, all the praise, and all the adoration. We pray that you bless the program from the very beginning to the very end, and that you will be a present help even in this meeting, to the glory and honor of your name. In Jesus' name.
Asante, we may be seated. Your Excellency, our Governor, karibu sana Mama Lucy. We've been waiting for this day. Na tunashukuru ya kwamba umewasili. Now at this juncture, I want to call upon the medical superintendent, Daktari Emma Mtio, just to come and welcome us here officially, followed by the assistant, Daktari Mtio.
Good afternoon, everyone. Good afternoon. Yes, our chief guest, our Nairobi City County Governor, Johnson, Your Excellency, the Deputy Governor, Your Excellency, our Governor for Tharaka Nithi, our Cabinet Secretary, Area Member of Parliament, Benjamin Gathiri, Major Donk, our area MCA, Chair for the Health Committee, as well as our board chairman and the other board members. Mama Lucy Kibaki Hospital is a capacity of 214. This facility, as you see here, was constructed in 2011. The hospital is strategically located within the populous Eastlands area in Embakasi Central constituency, and it was part of government's effort to improve access to Kenya essential health services and accelerate realization of the national health policy, universal health coverage, while providing easy access to referral services in this population. So the hospital has over the years grown and serves approximately 2 million people, far beyond the stated official catchment of about 300,000 people. We see an average of 1,500 to 2,000 patients being attended here daily. So Your Excellency, we normally say this is the Hustlers Hospital. These are your voters. You've seen how much they are excited to have you. So we are ranked, our maternity ranks as the third busiest countrywide. This is after Pumwani, which is the National Referral Maternity Hospital, and Nakuru County Referral Hospital, which has a capacity of 800 beds. Whereas the facility started as a predominantly maternity and pediatric unit, it has expanded to be a fully fledged hospital, providing a variety of preventive, promotive, diagnostic, curative, and rehabilitative services. The hospital was in December 2021 elevated to a level 5 status, and this is a testament to the wide array of services available. Our commitment is to patient safety, and it has seen us implement rigorous protocols aimed at better patient outcomes and experiences. In line with this, the facility was also recognized as under the Quality Healthcare Kenya Awards 2022 as the public hospital of choice. It's also noteworthy that the facility has emerged the best public hospital within Nairobi County for 3 years consecutively. We have introduced many services, such as the minimally invasive surgical procedure, and this even lead to shorter hospital stay of patients. And in addition, we host several surgical camps, such as Operation Eardrop. We do cleft lip and palate repair, with some patients being drawn from remote parts of our country. We have also been able to refurbish several containers to house various departments, because space is quite a challenge, and this has helped to reduce patient congestion and offering a relatively conducive environment for the staff we work with. Maybe at this point, I can just request all our hospital management team, if you can just wake up so that our guests can recognize you. Our hospital management team, if you can stand up wherever you are. Okay, so they are right there. Yeah, so we work with this great team to accomplish all this work in the hospital. You can sit. So we have several public-private partnerships, which continue to be a strong pillar through which some of these achievements have been realized. We have the Hospital Records Department, which we did together with Capricorn, the Kenya Pediatric Research Consortium. We have a liquid oxygen plant, and we have just finished the initial renovation works for intensive care unit as well as a renal unit. Your Excellency and our guests, this was in conjunction with the CHAP project. That means the COVID-19 Health Emergency Response Project. We also have the Hewatele Oxygen Plant, which was supported by the Department for International Development, the DFID. We have UNICEF as well as and the county, which have helped us set up a children's play area, which we've been be able to launch today in partnership with Roffinfield Junior School. We also drafted our strategic plan 2022-2027. This was in conjunction with Fahari ya Jamii. And we have also set up a Tumaini Clinic, which is our gender-based violence center.
as well as a cholera treatment unit. This has been in conjunction with MSF. So these are just a few of the partnerships we have had, and we really want to take this opportunity to thank all our partners who have stood with us in this time. As you all know, the provision of healthcare continues to experience numerous emerging rifts, including changes in epidemiological patterns, hence posing challenges. So these include limited access to healthcare, change in technology, a huge demand for specialization and subspecialization, as well as an increased demand for emergency and critical care. And all this, this is together with inadequate human resource. I'm, however, very glad that some of these challenges have been addressed, and we thank our governor as well as the county leadership, because we've been able to get good support from them. There is also the expansion of the satellite blood center, and this will increase the scope and help it address issues related to donor recruitment, component processing and distribution, and therefore improve product availability and patient outcomes. And important to note is that this satellite blood bank will serve not only Mama Lucy, but also all the other facilities, whether private or public, because our aim is quality care to our patients. So the scarcity of critical care facilities in the country and lack of the same at Mama Lucy has continued to pose serious challenges. And it's important to note we refer an average of 30 to 50 patients monthly, primarily to Kenyatta National Hospital. Most of these patients, they need of ICU, dialysis services, and others requiring specialized diagnostic services such as CT scan. So the opening of our ICU and renal unit, which has just happened, is a big step in the right direction. And we envision to expand this from 4 beds to 28 ICU beds in the near future, which our governor is very passionate about. So the process of acquisition of a CT scan, this one is ongoing. We've been doing the open tender, and we hope to conclude this process soon. Our chief officer, Geoffrey Mosiria, has been leading the process, and we hope we can have our CT scan here. This will also help all the patients within this area. So the hospital continues to face biting shortage of key personnel, leading to increased cases of staff burnout, frustration, and demotivation. Your Excellency, we acknowledge the numerous efforts that your government has instituted to ensure that Nairobi residents get the services they deserve. In line with this and our quest to make Mama Lucy a one-stop center of excellence, we hope that our request for additional infrastructure to reduce inpatient congestion will be considered. The completion of the stalled Phase 2A project is expected to address this, but also provide space to accommodate a youth-friendly center, a state-of-the-art dental unit, and a burns unit, among others. Other areas that we have identified for expansion in line with the hospital's strategic plan include the Accident and Emergency Department, the mortuary, setting up of a cancer treatment center, as well as a mother and child center. We also request that the human resource challenges be addressed through additional recruitment while ensuring that the staff are highly motivated through continuous trainings and fast-tracking of pending promotions and redesignations. I think our staff, that's one of my major asks. They really want to be promoted and to be redesignated, Your Excellency. So this is a major ask if you can address this. And also going forward, we acknowledge that the facility will require more resources, especially in terms of finance, in a bid to meet its operational and developmental budgets. This was captured in our strategic plan and they estimated in excess of 3 billion Kenya shillings. We therefore are putting a request to your government, to our valued stakeholders for consideration. It is also our hope that the much anticipated NHIF recruitment drive in this community will be launched soon. And we want to appeal to all the members of public who are here. If you do not have an NHIF card, we have an NHIF office right here. Please get an NHIF card because it will really assist you to get free. If you have an NHIF card, you pay exactly zero. There is no charge when you have an NHIF card. So we really want to urge our community and even our community leaders who are here, the area MPs and the MCAs, if we can kindly urge the public to get NHIF. In conclusion, I wish to state that the journey to make the hospital great started a while ago and continues to be a priority going forward. I want to register my heartfelt appreciation to all of you Who have made this dream a reality. And I want to say we shall be having a staff awards after the main speech by His Excellency, whereby we'll be acknowledging staff who have done extremely well out of the 635 staff we have in the facility. Thank you very much. Thank you.
Asante, we can give an applause. Thank you, thank you, Daktari Mutio. We also want to call upon, Your Excellency, want to call upon the Assistant County Commissioner atukaribishe mahali hapa kirasmi. Karibu sana madam. Leo ni siku ya wamama, msiulize mbona wamama. Asante.
Our chief guest, Your Excellency, the Governor of Nairobi, Honorable Johnson Sakaja, Your Excellency, our Cabinet Secretary for Health, we have also the Governor, Tharaka Nithi County, Your Excellency, County Executives, Honorables, and distinguished members of the county and the national government, na wananchi wote, good afternoon. Good afternoon. My name is Mutanu Damaris, the Assistant County Commissioner here in Kayole Division. Kayole Division covers 3/4 of the Embakasi Central where we are. And I'm here on behalf of my boss, the Deputy County Commissioner, Embakasi, larger Embakasi Sub-County, that covers where we have the Embakasi Central, the Embakasi West, which is just next to us, the South and the East. And Your Excellency, sir, I'm here to welcome all the teams present, all the guests here at Embakasi. And today, I just want to say that it's a big day, especially for us here at Embakasi, because Mama Lucy Hospital is one hospital that has really helped our community. I'm sure everyone who is here will agree with me that this is a referral hospital that is really getting to help even those members of the community who have nothing. And we've seen it working, we've seen them getting and benefiting from all the services that are offered here. And today, as we launch the ICU and the renal units, it's a plus to the Embakasi team. I'm sure you agree with me that it's a plus to us, and we are very grateful, Your Excellency. And we look forward. Being a referral hospital, it is one of the hospitals that does not just serve the Embakasi people. It is one referral hospital that is taking care of different constituencies, different sub-counties, and different areas in this Nairobi County. So we are grateful and we welcome you to this day, to this event. And also, let me take this opportunity as I want, or as I wind up, to wish all my fellow women a happy International Women's Day. So with those few remarks, feel at home, feel most welcomed here in Embakasi, and may God bless you. Asante.
Asante, asante, Madam ACC. Tumpigie makofi jamani. Let's appreciate our ACC. And we also want to recognize the presence of the Chair of Health, COG, the Council of Governors, that is the governor all the way from Tharaka Nithi. Tumpigie makofi jamani. Amekuja kuwitness as the chair wa health. Amekuja kuwitness na tunashukuru. Pia tuko na Cabinet Secretary Health. Hebu tumpigie makofi. Asante. Na kuna wengine wengi wametoka Senate, wametoka county. They'll be recognized and they'll have their time to speak. Your Excellency, mgeni wetu heshima, Jamani, umengojewa. Na kwa sababu umengojewa, kuna watu wameandaa kukutumbuiza na kutumbuiza wananchi. Kwa hivyo tunauliza tu kwaya yetu ya Mama Lucy Kibaki Hospital, tunaomba tu kwaya hii kuje pamoja na kutibu, pia nao wana usanii. Kwaya ya Mama Lucy, tafadhali tukimbie tu hapa upesi ili tukaweze kufanya hivyo. Asante. Na tafadhali baada ya hiyo the youth group, the CHVs, alafu Charlie anajiita Mash, tutafanya tu hivyo ili we save on time.
Tumeuona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda.
Jina lako Yesu. Wapone. Hakuna ubaguzi, wote ni sawa kwako. Umetuita Yesu. Tupone. Hakika wewe mwema. Tumeuona Baba mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono mahali uliona pekee. Chini, chini, chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele. Tutakusifu jina lako Baba, milele tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako. Tumeuona Baba mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono mahali uliona pekee. Chini, chini, chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele. Tutakusifu jina lako Baba, milele tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako. Ona, ona, daima wewe mwema, tutaishi kwako. Ona, ona, daima wewe mwema, tutaishi kwako.
Thank you very much, Mama Lucy Choir. Thank you very much. We know you would have wanted to do another number, but in the interest of time, mtosheke hivyo. Our Excellency, Mama Lucy was attached to 4 community units recently, and so we called upon those 4 community units, and they will want to do a skit. So, karibuni.
Tangazo, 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 tangazo. Tangazo, tangazo kutoka Mama Lucy Hospital ikishirikiana na Wizara ya Afya na serikali ya kaunti ya Nairobi tunawatangazia ya kwamba Mama Lucy kuna uzinduzi wa utoaji wa damu na pia tunafungua renal unit. Tangazo.
We, pararira nyingi hapa ya nini? Unapiga kelele sana kuliko madaktari. Ni nini unatangaza? Mama Lucy imefika hapo?
We, Mama Lucy imefika hapo. Wacha leo kuna uzinduzi wa ICU.
Ai?
Ndio, na wacha hivyo hata renal unit iko hapa Mama Lucy.
Asi?
Sasa hata hakuna mambo ya kupeleka emergency Kenyatta.
Wa?
Mama Lucy Kenyatta, leo tuna uzinduzi wa damu leo.
We? Wa?
Na hiyo ndio ile kazi serikali ya kaunti imetufanyia.
Sakaja? Sakaja? Walai? Mama Boy, hebu kuja usikie kazi ya Sakaja Mama Lucy.
Mama Lucy Kibaki, leo Sakaja amekuja uzinduzi wa utoaji wa damu na amefungua ICU na renal unit.
Wow, Mama Lucy yetu.
Mama Lucy kabisa kabisa.
Uko sure? Sawa, tuko huko.
Tangazo, tangazo kutoka Wizara ya Afya wakishirikiana na Mama Lucy na serikali ya kaunti ya Nairobi tunawatangazia kwamba leo kuna uzinduzi wa kutoa damu Mama Lucy na pia tuna renal unit.
Hebu tunyamazie polio, chanjo ya COVID. Kwani wewe unakuanga aje? Niache kazi yangu niende nikapeane damu?
Mama, afya yako ni jukumu lako.
Wewe mama umekuja too much.
Afya yako ni jukumu lako. Maana ya kusaidia kutoa damu, damu inaweza kusaidia ukiwa na shida, siku ile utagonjeka hata utahitaji damu. Na ndio tunaona tunasema afya yako ni jukumu lako. Kwa
Unaona vile mhudumu wa afya anasema ni ukweli. Kwa mfano mimi wakati nilikuwa nahitaji damu, wakati nilijifungua mtoto, nilihitaji damu. Na nakwambia kusema ukweli nilisaidika hii hospitali yetu ya Mama Lucy. Kwa maana nilipata kupewa damu na nikasikia vizuri sana, nikaweza kuokolewa maisha yangu na ya mtoto wangu. Kwa hivyo nakuhimiza hata wewe ujitolee uende utoe damu.
Tangazo, tangazo, Mama Lucy Kibaki, kuna uzinduzi wa utoaji wa damu. Community mjitokeze tuweze kutoa damu, tuweze kusaidia wagonjwa wenzetu. Tangazo, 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 tangazo kwa wizara ya afya. Tangazo, tangazo, Mama Lucy, kuna utoaji wa damu.
Habari yako mama?
Karibu sana.
Nasikia unatangaza mambo na kutoa damu Mama Lucy. Na niko na swali nikuulize. Mimi kama mama mlemavu naweza toa damu ama hapana?
Wewe kama mama mlemavu unaweza toa damu. Kile tu tunasema mtu ako na severe disability ama mtu ako na magonjwa sugu, yenye tunasema ni chronic diseases. Kwa hiyo kitu nakuomba, wewe ukifika Mama Lucy, kuna daktari mwenye ataangalia kiwango yako ya damu. Kuwa na ulemavu imaanishi huwezi saidia mtu na damu.
Nakuja.
Mokoro, mokoro, shikilia uzito, shikilia uzito, uko fine.
Asante, ni aje, ni aje.
Nimesikia banza story fulani damu, sijui hadi si mayouth bado tunaweza enda.
Hiyo kwanza itakuwa ya maana sana. Kwa kuwa mnaamini wamama wale wazee ama wenye wako na shida ndio wanastahili kutoa damu, lakini pia vijana wanaweza saidia kwa utoaji wa damu, kwa kuwa nyinyi bado mko barubaru na damu na mko na damu na pia mko na nguvu.
Aha. Ndio. Aha. Aha.
Na kitu ningewaomba, ukiwa kama kijana ni vizuri ukuwe na hamasisho, waambie vijana wenzako pia damu yao itasaidia. Kwa hivyo karibuni sana Mama Lucy, vijana wote msaidie kupeana damu ndio tuweze kusaidia wagonjwa wetu.
Kabisa kabisa. Na mtu akienda anahitaji nini na nini?
Hakuna kitu unahitaji kwenda Mama Lucy. Wewe mwenyewe uende tu, ukifika pale kwa Brown Bag, hata ukifika hapo kwa security, ukifika Mama Lucy siku hizi kuna community health desk na pia kuna customer care desk. Mwambie akifika hapo aulize tu direction, ataonyeshwa penye watu wanatolea damu, hapo utapata daktari atakupea mawaidha zaidi.
Walai, wacha nikataje jeshi basi.
Hey, Mama Njeri, hebu kuja usikie huyu mhudumu wa afya vile anasema ati Mama Lucy kunatolewa damu. Tuende tukatolewe damu. Malipo gani? Huku sikia akisema nini jukumu ni lako ukiwa mgonjwa, ukitoa damu ukiwa pale, ukiwa mgonjwa utaenda uwekewe damu. Waite wote wakuje tuende tukatoe damu. Daktari, tumekuja.
Karibu, karibu, karibu. Mmekuja kutolea damu. Ah, hiyo ni poa. Mmefanya vizuri sababu inasaidia. Kuna wale wanakuja hapa wanatakiwa waongezwe damu, kitabu itafutwe. Sasa kitabu itafutwe, pia wakigojea damu iku sana. Kwanza tutaangalia kiwango ya damu ile uko nayo, halafu utaingia kwa hii rumu hapa uende utolewe damu. Haya.
He, Mama Lucy imefika hapo. Mama Mboi, twende tukadonate damu. Tusaidie watu.
Wacha tuende na community mtufuate.
Wamama, mimi nimeshatolewa damu vile mlisikia wahudumu wa afya wakitangaza. Endeni mkatolewe damu, hata hakuna laini kubwa na hakuna kazi nyingi. Unatolewa tu kidogo unakuja unaendelea na kazi yako. Na sio uchungu. Mimi nimeshatolewa, sio uongo. Si unaona damu ndio nimetolewa hapa. Endeni mkatolewe damu.
Haiya, kumbe ni ukweli. Wamama, unajua nimepewa kadhango. Nena kadhango na nengwa bai. Eh?
Mama Kevo, haitangwi kadhango, inaitwa livalo. Inaitwa livalo tu.
Oh, kani kokita walivalo. Itu hivi, wamama twendeni, twendeni, twendeni. Afya yetu, afya yetu, jukumu letu. Afya yetu, afya yetu, jukumu letu. Afya yetu, jukumu letu. Afya yetu, afya yetu, afya yetu, afya yetu, jukumu letu. Afya yetu, afya yetu, jukumu letu. Afya yetu, afya yetu, jukumu letu.
Afya yetu, afya yetu, afya yetu, afya yetu, afya yetu, afya yetu, jukumu letu. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Afya yetu, afya yetu, afya yetu, afya yetu, jukumu letu.
Afya yetu, afya yetu, jukumu letu.
Ndio.
Afya yetu, jukumu letu.
Ndio, ndio.
Tu afya yetu, afya yetu, afya yetu, afya yetu, afya yetu, jukumu. Gavana nĩ wageithio, gavana nĩ wageithio, nĩ wageithio, gavana nĩ wageithio, nĩ wageithio. Gavana nĩ wageithio, nĩ wageithio, gavana nĩ wageithio. Nĩ community health worker, nĩ community. Gavana nĩ wageithio, nĩ wageithio. Gavana nĩ wageithio, nĩ wageithio, gavana nĩ wageithio. Tũmũine biriri, tũmũine biriri, da biriri, da tũmũine biriri, da biriri, da. Gavana nĩ mwageithio, gavana nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, gavana nĩ mwageithio, nĩ mwageithio. Gavana, Mũrĩithi wa wageithio, mũrĩithi nĩ wageithio, nĩ wageithio, mũrĩithi nĩ wageithio, nĩ wageithio. Ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio. Mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio.
Asante.
Tũine biririda, biririda, tũmaine biriri, biriri.
Asante our community health workers. Asanteni, tuendelee kuwapigia makofi. Asante. Asante.
Asante sana.
Asante, asante. Asante hawa.
Wakedwa nĩ wakedwa.
Asante, tuwapigie makofi jamani.
Ageni nĩ wakedwa,
Tuwapigie makofi as we allow our guests to be seated.
nĩ wakedwa, nĩ wakedwa.
Basi at this juncture, kwa kipindi hiki mniruhusu weze kumuita our area MP Mejja Donk, maana kuna sehemu anakimbia, aje tu atusalimie wananchi, awaambie jambo kabla hajakimbia kule ambako anastahili kufika. Karibu our MP.
Our Cabinet Secretary for Health, Susan Nakhumicha, our Governor, Nairobi Governor, Super Governor, Governor Arthur Johnson Sakaja, our Tharaka Nithi Governor, Muthomi Njuki, our Deputy Governor, Senators, Members of Parliament, MCAs, and the hospital management, and si wananchi. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwanza nashukuru Governor kwa sababu ya kutengeneza hii nafasi ya kukuja kufungua the first ICU in a county hospital in our county, and being based in my constituency, I feel honored. Now I would wish to invite the MPs who are here to just say a word, and sorry for breaching the protocol. It's only that we are rushing to Parliament. We have some businesses to do, and we wouldn't wish to interfere with your program. We want your program to learn with the pace that you wanted. So, Mheshimiwa, I'll start with the senior most. No, you just wait. I will start with the senior most. It's Mwafrika I'm telling to wait because he's our last born. Yusuf, you are our senior most. Yusuf, karibu. Tupige makofi mzuri ya Yusuf Hassan, MP Kamukunji.
Asante. Mimi ni mtu mrefu. Hamjambo. Assalamu alaikum. Happy Women's Day. Well, happy International Women's Day to all our wakina mama wetu.
Kwanza wacha niwatambue wageni waliopo, akiwemo waziri wa afya, gavana wetu wa Nairobi, gavana wa Tharaka Nithi ambaye ndugu yetu Njuki tumeserve naye katika 10th Parliament, bado nipo mimi kwenye bunge, deputy governor, wabunge wenzangu, uongozi wa Our Lady St. Lucy Hospital na wageni wote. Ningependa kwanza kumpongeza gavana kwa kuzindua ICU pamoja na huduma nyinginezo ambazo ametutangazia leo hapa St. Mama Lucy Hospital. Ni hatua muhimu sana, hasa sisi kwa watu wa Eastlands ambao mara nyingi tumeachwa kimaendeleo ukiangalia sehemu nyingine za Nairobi. Kwa hivyo tunakushukuru na tunakutakia kila la kheri katika kazi zako, na uangalie tu kwamba hapa Eastlands barabara nyingi ni mbovu, hospitali hazitoshi, clinics hazitoshi, shule zetu ni mbovu. Nataraji katika miaka hii iliyopita ambapo Nairobi ilikuwa ikiendeshwa vibaya, ikiwa na uongozi mbaya, kipindi hicho sasa kimemalizika, na wewe umekuja kama mchapakazi kubadilisha hali ya mambo. Kwa hivyo sisi tunakutakia kila la kheri na tunataka tufanye kazi pamoja, tuipeleke Nairobi yetu hii mbele, lakini uangalie sana Eastlands. Eastlands ndio Wakenya wa Nairobi wengi wanaishi hapa. Kwa hivyo tuangalie sana sana, ndio kura nyingi zinazotoka huko West, upande ule West kwa mabwenyenye, mara nyingi huwezi kupata kura nyingi kama unavyopata hapa kwetu. Kwa hivyo tushike mkono na tuendelee mbele na maendeleo yetu. Na pia na kuhimiza mambo ya kazi za vijana. Nimesikia President juzi akizungumzia suala la kazi za vijana. Vijana hapa Eastlands wamebanwa sana, wanahitaji kazi, na hiyo mradi wa serikali iletwe mbele ili vijana wetu wapate kazi. Upande wa nyumba za serikali naona kwamba President anapiga mbio kabisa, na wewe pia nataka kukuhimiza nyumba za county uzitilie nguvu na haraka ili usipitwe na hiyo mradi wa President. Kuna vitongoji vingi hapa Nairobi ambavyo viko chini ya county government na nyumba ni duni na mbovu, na naona kwamba umeshatangaza baadhi zao, lakini nakuhimiza tu usitumie bureaucracy nyingi, fuata mfano wa rais, harakisha utuwajengee wananchi wetu nyumba bora zaidi na za heshima. Asante sana mheshimiwa.
Makofi ya Bwana Yusuf, ya Mheshimiwa Yusuf. Makofi ya Yusuf. Wacha tumkaribishe Mwafrika, mbunge wa Roysambu. Wapi makofi ya Mwafrika? Mwafrika, karibu.
Thank you. Your Excellency, the Governor of Nairobi, Your Excellency, the Governor of Tharaka Nithi, Your Excellency, the Deputy Governor of Nairobi, CS Health, Chair of Health, and all other leaders present, together with the wananchi. Good afternoon. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, we are here today to celebrate the milestone of Mama Lucy Kibaki Hospital. And as we do that, Your Excellency, it will not be in order not to remember that this hospital is a brainchild of the former First Lady, Mama Lucy Kibaki. May she rest in peace. On the same note, Your Excellency, I would like to congratulate all women as we celebrate World Women's Day today. Your Excellency, I would like to congratulate you because we have noted what you have achieved within 6 months in office. Your Excellency, as we are here, all the healthy clinics which are managed by the county government, are today equipped with medicines. Your Excellency, you have made many strides from education to health. Your Excellency, last week you awarded a scholarship of a tune of 1 billion to our student, achieved within 6 months. We wish to congratulate you, and if this is the pace, Your Excellency, you have planned for Nairobi, I believe within 2 years, we shall have so many developments which would have taken place and achieved in the county of Nairobi. Your Excellency, we would like to assure you that we are behind you in Nairobi. As you make Nairobi work, you are assured of our support. With those few remarks, thank you very much, and God bless you.
Makofi ya Mwafrika. Tukaribishe Mwafrika. Kwa hii muda vijana nawaomba tuheshimiane.
Jamani, tunaomba tuwasikize viongozi wetu.
Jamani, nawaomba tuheshimiane. Mimi najua issue yenu, najua mheshimiwa wenu ako hapa anataka kuaddress your issue na mko hapo mnapiga kelele. Tafadhali mimi nawaomba. Tafadhali vijana. Vijana. Tafadhali. Vijana tunyamaze, tukaribishe Mheshimiwa Muriithi Mwenje kutoka Embakasi West. Karibu Muriithi.
Asante, asante sana. Tutulie hapo vijana kidogo, tutulie tafadhali. Waziri wa Health, Your Excellency the Governor, Nairobi, Your Excellency the Governor, Tharaka Nithi, the Deputy Governor, Members of Parliament, leadership ya kanisa na wageni wote, hamjambo. Hamjambo tena. Yangu itakuwa mafupi. Governor, I want to thank you for what you have done today within your first 6 months of being at the county. Kwa sababu Governor, I can tell you that we members of parliament from Embakasi have suffered because if we need to do a scan, ICU, we must always refer our patients to Kenyatta Hospital. So what you have done for us, it is something we will remember. Na tunakushukuru sana. Governor, if I can speak on behalf of Embakasi West. Embakasi West iko pande ile na pande ile. My constituency is the only one that I don't even have a maternity. Mimi sina. And I can tell you, based on the statistics ya 2019, the ward that is across on that side, known as Mowlem Ward, now has 89,000 people. Na hiyo ward haina hospitali hata moja. That is why hata leo, Governor, I can tell you, some of the people that you've seen here, wengi wametoka my constituency. Because this is the hospital we rely on. And we are really praying, Governor, that the hospital in Umoja 2 ambayo imejengwa, utakuja imalize at least once ume complete this facility here, ndio iweze kutusaidia. And we want to thank you because Umoja 1 Health Center and pamoja ile iko Kariobangi South pale Mautini, for the first time tunaona kuna dawa. Hiyo hatujawahi ona. And we really want to tell you, Governor, if you help those hospitals, hizo ziko kwanza in my constituency, tutapunguza pressure yenye iko hapa. So we really thank you, Governor. I don't want to say much, but I want to address, Governor, allow me to address a small issue coming from my constituency. Na ndio inafanya hawa vijana wapige kelele. Kwa hivyo mkubali niongee, kwa sababu governor ako hapa ataisikia. Governor, pale kwa constituency yangu niko na soko ambayo iko hapo. Na hiyo soko, Governor, iko kwa wodi yangu.
Hiyo ndio ward yangu, ndio constituency yangu. Sasa governor, tumeona some people wanakuja wana plan a committee ya kupanga kazi pale, wameanza kugawa hata the resources, the toilets, the car wash. Hawa vijana wameachwa nje. Hata parking tunakuta ni mtu wa kutoka nje. Today morning nimeamka governor, nikajaribu kupigia even your director, nikimwambia stop doing that. Leo tuamke ndio nitulize hawa vijana, because ile maneno ingekuwa pale ni maneno mbaya. Governor, mimi nataka kukuomba. I want to ask you governor, protect hawa vijana. Leo ukisema haki yao haitapotea, hawa vijana watatulia, si ni kweli? Si hivyo ndo tunataka? Tupate car wash yetu, tupate choo yetu. Governor, sisi tunaomba kama iko market iko pale Embakasi West, let us, we the leaders, na niko na MCA wangu hapa, tafadhali wacha tuwe involved pamoja na Wairobi, tutapanga na hiyo soko. Tunataka watu wote wa Eastlands wakuje wafanye biashara pale, si ni kweli? Si hivyo ndo tunataka? Asanteni sana, and once again governor, congratulations. Thank you, Major Dong.
Asante Bwana Mwenje. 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 Hii serikali ni bottom up. Hii serikali ni ya bottom up. Yeah, na hiyo bottom up ni wale vijana. Yeah, hiyo bottom ni wale vijana. Sasa tunawaleta hapa up. Kwa hivyo pia wewe kuja saidi. Join serikali. Yeah. Na najua governor pia ni wa bottom up. Kwa hivyo hiyo shida najua governor atatatua. Na wasihi tunyamaze, mmesikia kilio yenu imesikika na governor. Na kwa sababu governor amesema he will address. Na nyinyi pia, no, vijana tusikizane. Vijana tusikizane. Na nyinyi pia muheshimu wale walikuwa wameletwa na hiyo maneno ingine. Ndio wakati yao inakuwa addressed na yenu inakuwa addressed. Iko sawa hivyo? Iko sawa hivyo? Asanteni sana. Sasa nataka tumkaribishe Senator Mutinda. Senator Mutinda. Wewe makofi ya Senator Mutinda, Tabitha Mutinda. Na hii kitu nataka muinue juu kidogo.
Asante, asante. Thank you so much. Wacha nianze na kushukuru siku yetu ya leo ya wamama. Happy International Women's Day. Asante sana Bwana Governor, Your Excellency Bwana Sakaja, the CS, our beautiful CS, His Excellency from the Governor of Tharaka Nithi, our Deputy Governor, my colleague, and members of Parliament. Good afternoon. Mko salama? Mimi Governor nataka kushukuru leo kama mama kwa sababu leo umetupatia zawadi kama wamama, umefungua the units hapa Mama Lucy, na sisi tunashukuru sana. Mimi kama najivunia kwa sababu kaunti yangu, delegation yangu ni ya Nairobi. Mimi governor, mimi ndio vice chair finance and budget pale Senate. Na mimi governor nafurahia kukuambia leo mimi kama vice chair tumeongeza fedha za health. Na nimesikia wananchi wamezungumza na wametaja ya kwamba madaktari Mama Lucy hawafanyi kazi. Sisi kama viongozi tunahakikisha kwamba pesa ya serikali inatumika ipasavyo, na ni vyema madaktari, tafadhali, wakati mnapewa yale majukumu tuweze kushughulikia wananchi wapasavyo. Tunalipwa na pesa ya serikali, na ni uchungu, ni uchungu kama hatutimizi ile kazi ambayo tunafaa kutimiza. Ningewaomba kama kuna changamoto mzungumze, ndio ile kazi mnafaa kufanya muweze kuitekeleza. Ningechukua fursa hii pia kukushukuru Bwana Gavana kwa kutembea na vijana. Najua wewe ni kiongozi wa mavijana, kwa sababu katika manifesto yetu ya Kenya Kwanza sisi ndio watu wa mahasla. Mimi natambua mahasla. Vijana sisi tunawatambua na tunawapenda sana kwa sababu mna bidii sana.
Ile mimi nawaomba kama mama, kama kiongozi leo, nawaomba tu kitu moja ambao ni rahisi sana kwa gavana. Ile gavana anahitaji, kama ni soko mnataka, kama ni mpangilio yote mnataka, anahitaji mazungumzo, kwa sababu bila mazungumzo hatuwezi fikia kuweza kuwa na zile mikakati ambazo tunataka kuwa nazo. Na mimi niwape siri leo vijana, tuweze kutekeleza manifesto yetu ya Kenya ya Kwanza ya bottom up. Tutaweza kutekeleza mkitupatia viongozi wenyu kidogo waweze kukaa chini na viongozi wa county waweze kuafikiana. Kama governor leo ako hapa ameweza kuzindua hizi units, sioni kwa nini ni ngumu kuweza kukaa na kuweza kuweka mahitaji yenyu mbele ili tuweze kusonga mbele. Na hiyo ndio ambayo inahitajika sana. So sisi tutazidi kukusupport Bwana Governor sana sana hapa Nairobi. Pale bunge tunangojewa saa 8:30, hatutaweza kuwa na muda mrefu na nyinyi, lakini tutazidi kurudi ground kwa sababu sisi tulitoa kura hapa chini. Na on behalf of the Excellency Dr. William Samoei Ruto, nachukua fursa hii nikiwa hapa Embakasi Central through pia hiyo Mheshimiwa Mejja Donk ambayo tunashirikiana vizuri, ni washukuru sana kwa sababu tunakutana kwa vikao na anatetea this constituency sana sana sana. Na on his behalf nasema asanteni sana kwa kutupatia hii nafasi ya kuweza kuwaongoza, tushirikiane pamoja na najua tutaweza kutekeleza. Mungu awabariki sana wamama, hata kama leo ni siku yetu, hata kama leo siku yetu, tusipatie wanaume wetu pressure, tufurahie kwa sababu Mungu ametupatia siku yetu sisi leo, na tufurahie kwa sababu saa zingine nimeambiwa ati sisi tunapeana pressure sana. Na mambo ya Riggy G, sisi tuliambia Riggy G hii 3000 ya saloon ni ya Madam Dorcas, eh? Si hiyo tulikubaliana na yeye. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Mungu awabariki sana. Asante.
Asante Senator. Kwa saa hii nataka nimkaribishe our senator, the other senator, Karen Nyamu, Senator Karen Nyamu. Kwa hivyo karibu Karen.
Your Excellency, Governor Sakaja, our CS for Health. Hebu nifixie hii tafadhali. It's falling. Inaanguka. Iko sawa. Sorry. Madam CS and your PS and all protocols observed. Mimi naitwa Senator Karen Nyamu, na sisi tunajuana, tuko na safari ndefu tumetembea pamoja, si ndio? Kutoka 2017 na hamjawahi niangusha. Your Excellency Governor, I'm impressed. I am very impressed. Nashangaa hii county imekuwa na governors before na hakuna mtu ameshawahi fikiria we need an ICU in Nairobi. The calls you get saa zile umepata referral to an ICU from Mama Lucy, from Mbagathi and other hospitals we have.
Yetu Governor, kwa sababu ya masaa, mimi nitakwambia in point form. Kwanza nakushukuru kwa sababu ya hiyo ICU being the first in Nairobi County na ikakuwa hapa Mama Lucy. Asante pia kwa hii Renal unit. I know it is the second in Nairobi County. Blood Bank, asante. We the people of Embakasi Central and the Embakasi at large, we are very grateful. Tunakuombea Mungu that when you will not be the governor, Nairobi will remember you as the governor who fixed the healthcare. That's my prayer. I have had complaint with Mama Lucy. Zilikuwa mingi. I think 2017, 2022 zilikuwa complaint mingi kuhusu hii hospitali. Even if many of you might not agree with me, Governor, I can promise you and I can tell you for sure, for free, hii hospitali imebadilika.
Hii hospitali imebadilika. Yes, wanaweza kuwa they are not up to 100% in service delivery, but the service they are giving us, it has really improved. So even if some of us will complain, mimi chairman na Medsup, mimi nawaomba hapo tu kidogo mnakosea, endeleeni. And human is to error. Yeah? If I'm to let you, me I will let you 80%. Nikiingia hapa I would have rated you 20%. So hiyo kidogo naona there is a lot of improvement, Governor. So hata kama saa ingine, unajua saa ingine naweza kuwa na fitina na mmoja wao, lakini kitu mzuri ya bwe ni mzuri. Kazi mmejaribu. Na hiyo element baya yenye inawaharibia kazi, najua kuna wenye wako ndani yenu wenye hawataki kufanya, na hao ndio wanafanya wale wengine waanze kuona hospitali ni mbaya. Tunafaa tuangalie. We are here because of you. Nilikuwa nimesikia Senate wakisema ati wanaweza funga hiyo hospitali. Nilikuwa nimeamua nitakuja na vijana hapa kuhakikisha hawafungi, hata wafanye nini. Hawawezi na siwezi na hatuwezi kubali, kwa sababu tunajua ni watu wangapi wanapata service hapa. Governor, hii hospitali it serves 4 counties and more. Nairobi, Kiambu, Kajiado and Machakos. For this reason, hii hospitali iko overcrowded. And ndio tunakuomba. We have Kayole level 1, Kayole level 2. Please, please. Hata kama itabaki hiyo level 3. Iko level 2, ni Kayole level 2, level 3, I think iko hapo. Even if itabaki kwa hiyo level, lakini hakikisha service yenye iko hapo ni mzuri kama yenye iko hapa. Ndio sasa sisi watu wa hapa karibu tuache kukuja hapa, tukuje tu wakati tuko na shida, kwanza tusaviwe pale Kayole. And the same case applies to the constituency in Embakasi West, the same case applies na hii Embakasi East. So tutakuwa hapa, nafikiria utakuwa umetusort. Mimi sina maneno mingi ya hospitali. The other one, mine is the ask. Wakati governor haukuji hapa, ama wakati hatuna function kama hii leo, hiyo morgue hapana. Harufu kwa morgue hapana, na pia inataka expansion. Nafikiria the capacity, no, the capacity iko chini na they have challenges. Hiyo maneno ya morgue tuangalie, na pia ndio tuweze kuangalia hiyo harufu yenye inatoka huko. We see kama you said that we will live like people with dignity. We will be treated with dignity. Sasa kwanza tuangalie hiyo dignity ya hiyo nini inatoka hapo. The new block that you are doing. Governor, nimesema nitaenda faster faster because I'm going. The new block that you are doing. Nilikuwa nimeongea na Medsup, nimesikia kama wako na mpango ya ghorofa 5, lakini governor, Nairobi hatuna viwanja. Mashamba zimeisha. Tomorrow hii hospitali hata kama mnajenga 5, mkuwe na plan the same same place ya kwenda hata kama ni ghorofa 12, 13. Hatuwezi pata mahali. Hii Embakasi hakuna mahali ingine utapata ya kujenga hospitali. So if we don't utilize the space that we have, tutakuja kubomoa tena tukianza kwenda juu. So governor, take note of that. Pia tunaomba dignity ya wamama. Today is the Mother's Day. Hizi ward ni kama zinakaribiana sana. Maternity, general, nini. Yes? Tunataka hii maternity. Jaribu kutengenezea these women here mother child units. Ndio pia wakuwe na ile dignity yao tunaweza wapea. Hawa wengine wakiingilia pale, wacha wenye wana hiyo maneno ya mother na child wakuwe na unit yao hapa. We will be very happy for that. And also, I know you know, maternity, this is the second, I think ni second ama ni third? No, in Kenya. I'm talking in Kenya. About the numbers ya watoto wenye wanazaliwa hapa, the mothers that are coming here. So, Governor, hiyo utatuangalilia. Dispensing chemists. Governor, I'm talking about dispensing chemists. Na chemists zenye zinauza dawa. Mingi zinakuanga za madaktari.
Na unakuja hapa unaambiwa hakuna dawa. Unaambiwa hiyo yenye sijasema hapa. Me, I'm talking about a case that is nationally and it is happening nationally. But we have an able governor who can be able kwanza kusort shida yetu hapa Nairobi. Na hii shida yetu ya hapa Nairobi ya hiyo dispensing chemist na hizo chemist, hakikisha haziko anywhere near the main hospitals, the public hospitals. We do not need those dispensing chemists ni karibu na hospitali. So governor, hiyo uangalie. Na hizo dawa zenye unateta zingine zinaibwa hapa zinapelekwa kwa hiyo chemist. So tafadhali tuondoe hiyo kabisa. Sisi tuna deal na maneno ya education na tumekubali MCAs wakuwe na mtu mmoja kwa board ya shule. Tunataka pia wewe, sisi kama wajumbe tupate nafasi tukuwe na board representative kwa hizi hospitali, ndio pia ile kitu ina happen tunaendelea kujua, and we are all here kuserve hawa watu wote. MCA ako na board member hapa na ako na board member Komarock Primary. Mimi nimempatia Komarock Primary, yeye hajanipatia hapa Mama Lucy. So yeye anajua what I'm doing in the national government, but I don't know what he's doing kwa county government. So hiyo pia tuangalie, bwana governor. Hii ingine si ya hospitali. Hii ingine ni ya mvua iko karibu. Tunapanda miti. We have to clean the drainage and sewerage. Hii mvua I think yenye inakuja tarehe 15, tarehe 20, hatutaki flooding. So governor, hiyo kazi najua iko kwako, tafadhali tusaidie uangalie vile kutakuwa. Governor, we know you have another something that you have at your heart called feeding program. Very many people in Embakasi Central, during the public participation, they thought that I'm against you, the governor. I'm not against. The kitchen that you wanted to give us, Governor, you wanted to give us at 10,000 to 12,000 kitchen ya kufeed that number. The number that we have in our public schools, it is 27,000. That's why I felt that that kitchen, it might not be of help to the people of Embakasi Central. I'm preparing to do a 50,000, one. I'm preparing to do a 50,000 kitchen. Nayo hii pesa yetu yenye ulikuwa utupea hiyo mada ya hiyo kumi hiyo, ukuje upatie wazazi, wazazi walipie chakula. Sasa hapo tutakuwa tumesaidiana. So I'll do that with the CDF. No need of doing two. Every constituency ipate, we hakikisha from mtoto yete kutoka form 4 mpaka ECD wote wanapata chakula. And I believe the 27,000 that I have here, wakati tutaanza kuwapatia chakula, that number will ita increase back 40,000 to 45,000 because many of our kids are not going to school because of lack of food. Na hii ni shida yenye tuko nayo Nairobi. The ECDs that you are doing, the governor, the ECDs that you are doing, the last regime, the NMS and the former governor, wanafanya. Niko na ECD unataka kunijengea hapa mkiwa na mtumishi Komarock South and Komarock Primary. Tumepigana na mtumishi sana na nimemwambia hapa hautakuja kujenga madarasa yenye unakuja kuroof. Ukuje ujenge ECD chini, uniachie hiyo kiwanja ingine iko juu. Hiyo kiwanja ingine iko juu because hatuna space. Nairobi space iliisha. So ongea na engineers, hiyo BQ yenye wanafanya wafanye ndio ikiwa na kwa foundation ikuwe something strong that can be able to go for four floors, because that is the recommended floors kwa public primary schools and secondary schools. Kuna hizi kazi zenye umeannounce. Najua governor saa ingine tunaulizana maswali mingi, lakini ni vile nilikutafutia kazi. Ukikumbuka ile mkutano tulifanya Calvary, yeah, the president himself aliuliza kama hiyo ni mkutano ya governor ama ni ya presidential. Na unajua ilikuwa yangu mimi na wewe. Hebu imagine hao watu vile wananisumbua. Governor. Lazima, yes, I agree. Every ward is entitled kupata nafasi kwa hawa watu wenye unaajiri Lakini pia unarudi pale, nilikwambia saa ingine unaangalia watoto wako. Ni wapi ulienda ukashikwa mzuri na wakakwambia usirudi tena. Ulikuja Embakasi Central wakakushika vizuri na wakakwambia usirudi tena, tumemalizana. And true to their word, walimalizana na wewe na wakakupea kura. Sasa hapo nayo unafunga macho unakumbuka. Ama namna gani? No, nimeongelelea Embakasi Central sababu unajua hii ni Kikuyu tugaga yanagiria kayo. Na kayo gakwa ni twana twa Embakasi Central. No, we have agreed. Eh? Everything is okay. I'm a leader in Nairobi and I represent every leader, including Embakasi West, Embakasi East, Embakasi North, and Embakasi South, and all of Nairobi. So, wakati maybe unajua naweza teleza kidogo, lakini pia nikiteleza mnanisamehe, lakini unakumbuka bado naangalia mtoto wangu kama amekula. Ama namna gani? No, naweza futwa kazi. Hawa watu wakiamua watoe kura zao, mimi naenda wapi? Hawa watu wa Embakasi Central wakatoa kura zao, mimi nimeenda home. Na sasa mimi siko tayari kwenda home. Thank you, Governor. The CHVs. Najua unawachotea kadogo pale kwa county. Nimesikia umeniambia ni 3500. CHVs najua mnafurahi because hamkuwa mnapata kitu. Tumeongea na Cabinet Secretary wa Health. Nimeconfirm kulingana na BPS yenye wametayarisha. Niko kwa kamati ya budget. Nimemuuliza wanaona tunaanza kuwashughulikia lini national government. Nimesikia ameniambia anapanga mpango ya 2500 aongeze kwa county iendelee kupatiwa kwa nani? CHVs. So kwa hivyo national government bado inawaongezea kidogo kutoka kwa ile governor anawapea, na tutawafanyia kazi. And so tupate makofi ya cabinet secretary because anafanya hiyo kazi. Lastly, governor, sisi wote Nairobi tulikuja kutafuta. Wewe uko kutafuta, mimi niko kutafuta, hata hawa wako kutafuta. Titling department yako. Titling department. Niko na shamba iko hapa. Inaitwa Umama. Ni shamba kidogo, kanaitwa Umama. Yes, namaliza. Hata kama utanikibi. This one I cannot. Inaitwa Umama. Kuna shamba ya Catholic hapo, naijua. Kuna kiwanja ya mpira, naijua. Kuna wamama wenye walihusika kujenga Komorok, ndio wakapewa waseto hapo. Wakora wengine wamekuja kukatakata. Plot ilikuwa sijui 36 by 72. Sasa mtu anakuja kupata plot ya 20 by 30. Ile uliona president akipeana title. Wamama wamekataa. Wako tayari kurudisha hizo title, wasetoliwe vile wako. Kwa saa hii ukipita hapo Umama hakuna mgeni yako hapo. Vile walisettle 1990 ndio wako saa hii. Hizo title zenye mnataka kutoa ndio zinakuja kuwa displace. Ndio mimi nipate yangu, wewe upate yako hapo, wewe upate. Mimi sitaki. Na sitakubali mwingine apate at the expense of these women. I will not agree. So, ongea na department yako. Titling inaenda, tunagoja. Najua mko Kayole, hata saa hii hapo inaendelea. Hapo nimekuambia Umama. Kuna wengine wanafikiria hapo kuna kiwanja. Governor, kuna wenye wanasema kiwanja ya mpira yenye iko hapo ati ni plots. Nimewaambia kwao nyumbani. Kama as long as the member of parliament here, hiyo kiwanja ya mpira haitawahi kuwa kiwanja ya mtu. Na governor, we have youth to take care of. You should be very careful in that office that you are holding in Nairobi, because this youth one day watakuja kukulaumu because of what you do today, it will affect them tomorrow. Maneno ya viwanja, maneno ya grabbing, usikubali mama ya mtu, baba ya mtu, nyanya ya mtu aende akilia ati shamba yake amenyang'anywa, ati ndio ikuwe reduced. Tafadhali mimi nakuomba. Alafu mimi naacha mtumishi akiwa mheshimiwa hapa because tuko ward ya mtumishi. Tuko ward ya mtumishi ndiye MCA hapa. Sasa pia nimemleta juu represent even the area member of parliament if there is any question. No, sitaki ukuje, narudisha kwa CC wako, but when you are there you represent even the member of parliament. Madam CC, Madam CS, Nakhumicha Susan, tunakupenda. Tutembelee mara mingi. Hii shule ni mara hii ni kanisa, hii ni hospitali I think number 3, number 4 in Kenya. Haiko mbali sana. Weka budget kitu hapo. Mimi niko kwa budget. Nikiona umeandika Mama Lucy, nitakufa na hiyo. Nitakufa na hiyo, ati hiyo haiwezi toka hapo. So tafadhali, hata kama uko na bado na time ya kutengeneza. Na ukiweka tu, babu bado wako hapo. Babu sema kasist, hii hospitali bado ni yake. Wewe jua kwa budget uko na watu wawili watatu wenye wanaweza kuprotect. Ndio protect nani? Asanteni sana. Mungu awabariki. Tunawapenda sana na naomba ruhusa, sio madharau. Na nikiomba ruhusa naomba ya hawa wabunge wenye wanataka kwenda, na ndio unaona tumeacha MCA. Mwenye anabaki abaki. Asanteni sana, Mungu awabariki, nawapenda sana.
Asante, tuwapigie viongozi wetu makofi jamani. Pigie Meja Dongo akiongozwa na Meja Dongo. Asante, asante wabunge wetu, na tukumbuke mnapokimbia kwa bunge msisahau kurudi kuja kutoa damu, maana tunahitaji damu mahali hapa na inafaa. Asante. Your Excellency, ninaomba tu niruhusu kwa sasa hivi niweze kuita our partners waweze kuzungumza kwa dakika mbili mbili ama dakika moja, maana naona muda wetu umesonga sana. Tuko na Kenya Tissue. Asante, tuko na KTTA ambaye ningependa kuita kiongozi wao waweze kunena nasi. Wamekuwa very instrumental katika kuset up the blood donor center. Kwa hivyo karibu sana uweze kuzungumza. Welcome.
The Honorable Cabinet Secretary for Health, Your Excellency Governor for Nairobi, Your Excellency Governor Tharaka, the Deputy Governor, Members of Parliament, Members of County Assembly, ladies and gentlemen, good afternoon. Honorable Cabinet Secretary, I'll be very brief. We have partnered with Nairobi City County and set up the Blood Transfusion Center. I want to assure you that the officers that we are working with are well trained, the facility is well equipped, and indeed, the county health department have an excellent team. That I'll assure you. The training that we've done, and today they are offering specialized component blood, something that has not happened in Nairobi. That I'll assure you. They are offering specialized blood component. For example, there is something called platelet, frozen plasma. They do offer it in this hospital. In regards to targets, Nairobi is given 100,000 units of blood per year to collect. In the last 3 months, they've collected half. So the cabinet secretary's performance, which she took, ladies and gentlemen, to provide 400,000 units of blood for our country, Nairobi County is already performing very, very well in the last 2 months. And we really, really appreciate them. Your Excellency, today is Women's Day. And indeed, the people who are losing life while giving lives are women. And the blood is the critical need. And therefore, I'm calling upon the men and the women of this great nation that if we are to save something, we are to save life. It is the life of our mothers, our women that we must save. And therefore, I want to congratulate you for helping us to set up this place. We've struggled for the last 3 years, but within 2 months, you've done it. I want to sincerely appreciate you. And I want to appreciate our cabinet secretary for giving us target and ensure that all counties must have blood collection and blood bank centers. And we will really perform on that. With those few remarks, I want to sincerely appreciate you, and we will continue partnering with you. Thank you so much.
Asante, asante, asante Kenya Tissue Transplant Authority. Asante kwa kutusupport kuanzisha a blood center mahali hapa. Basi ningependa kuita Hezron na Mr. Hezron na Nambiro Wa Red Cross. Na ninaomba tu tutumie muda mfupi, dakika moja itakuwa ni mzuri.
Our Cabinet Secretary for Health, Madam Susan Nakhumicha Wafula, His Excellency the Governor, and all protocols observed. Good afternoon. I would like to take this opportunity to first of all pass my greetings from our Secretary General direct to the Governor, who also serves as our patron for Kenya Red Cross. Please receive his greetings, her greetings. I would like also, with utmost humility, thank very much our governor for the great work you are doing in Nairobi in partnership with the Kenya Red Cross, more so in health areas. Currently, Kenya Red Cross, we are supporting non-communicable disease program in Nairobi, and the great work you've done to open a renal unit goes very, very close in supporting the agenda that we also have in managing NCDs. So we really thank you so much for opening up the renal unit. But as we work with you to strengthen the community health, we just also encourage the Minister for Health to strengthen the same so that we achieve universal health coverage in Nairobi and in Kenya as well. Lastly, Kenya Red Cross, we are very, very keen in supporting the blood drive. And we know, just like the previous speaker has said, today is a World International Day, International Women's Day. And the main cause for maternal death in the country is death due to hemorrhages, postpartum hemorrhage. We are working very closely with the county government and also the Ministry of Health in social mobilization of blood. And I just want to ensure that that task will continue in the issue of blood. Thank you so much.
Asante, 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 tuwapigie makofi. Ningependa kuita Director Rofin School ambao wameweza kudonate the playground ya watoto. Director Rofin School, tafadhali njoo tu upesi. Basi anapojipanga kufika, ningependa kumuita Professor CF Otieno wa Fahari ya Jamii. Professor CF Otieno wa Fahari ya Jamii, haraka tu dakika moja ili tukaweze kumaliza.
Good afternoon, everyone. Your Excellency, Governor of Nairobi, Madam CS. I think in view of the time, we would request that the partners just come and we recognize you, and so that we can move with the next stage of the project. So do we have CF Otieno? Just introduce yourself and quickly what you're doing with the county. 1 second, tafadhali.
Thank you, His Excellency the Governor, Honorable Minister, Cabinet Secretary, Health, and all the other guests, important guests, all protocols observed. My name is C.F. Otieno. I teach at the University of Nairobi, and I work at Kenyatta National Hospital as a teacher for the past 37 years. Currently, I lead Fahari ya Jamii project, which has been generously funded by USAID, American people, American government, to the tune of 4.2 billion for the next 5 years from 2021 to 2026. And we support Nairobi County, Nairobi City County Government, and Kajiado County Government. Specifically in Nairobi, we support 50,000 patients, HIV care and treatment comprehensive program ranging from case finding to through gender-based violence, TB, and all things related to HIV care. We also do water, sanitation and hygiene, and we support the antenatal women and postnatal women and all that. So We have worked together. We are so grateful for your government for accepting us, having started with the NMS, and your people have been very kind and generous and have received us very well. We are still working together to support these people of Nairobi who are also Kenyans. Thank you very much.
Asante, Prof. Next we have Kenya Healthcare Federation. 1 second, please.
Thank you so much. My name is Dr. Tim Theuri. I am the CEO of Kenya Healthcare Federation. We are the largest non-state actor in health. Waziri, Governor, Governor Njuki, kusaidiwa pale na Deputy Governor, wajumbe wetu, Wakenya wenzangu, hamjambo? Hamjambo vijana? Haya, as we are from private sector, na we are here to say that we work collaboratively with both national and county government, and I'm here to laud the efforts that have been put in place, and I'd want to appeal that we work collaboratively and leverage on the efficiencies that the private sector has. To Madam Waziri, as the budget process is going on, mambo ya health products and technologies imekuwa mengi sana, so we see how we can reduce taxes on it so that we're able to offer Kenyans good healthcare. Governor Sakaja, we are here to support you. Mimi ni mkazi wa Nairobi, and any help you may need in healthcare, we are there to give that to you. Governor Njuki, at the Council of Governors, hii mambo ya community health volunteers and workers has been an issue that is being talked about by everyone. Let us see how we centralize that, because most of them are one skill disease people, so that we are able to add more skills to them, so that we are able to utilize the funds that we are having efficiently. Na mambo ya FIF ikifika kwa kaunti zenyu, please look into it so that we are able to improve our facilities. With that, to the ladies who are here, a happy International Women's Day, and from Kenya Healthcare Federation, karibuni sana. Nimesema ni asante. I also sit as the president of Kenya Dental Association, and one of my members will talk about mambo ya meno. World Oral Health Day is coming on 20th of March. We are going to send some documents to you for you to have a look at them. Asanteni.
Thank you. Governor, please allow us, because the union is critical. I know you've just come out of a meeting on the union and the federations and the associations, so just quickly, Kenya Dental Association.
The CS Health, Madam Susan, my friend Governor Sakaja, Governor from Tharaka Nithi, the whole of the national leadership and county leadership, good afternoon. My name is Dr. Muriuki PJ. I'm a dentist, and I'm a passionate dentist who works in this county of Nairobi. And at this particular time, I am here on behalf of the Kenya Dental Association. That is the association that represents the interest of dentists in the whole country. First of all, to congratulate you on this milestone, because mimi mwenyewe nimefanya kazi hapa Mama Lucy na najua ile shida mingi yenye tunapitianga kwa sababu ya kukosa ICU na facilities za X-ray. So congratulations, and I believe this move will sort out most of the issues yenye unasikia hawa wananchi wakisema, kwa sababu mwananchi akikuja huku aambiwe aende Kenyatta hawezi elewa kwa nini hatuna ICU. So hapo ndio shida inatokeanga, na ukifanya hivyo tunashukuru sana kwa sababu hizo shida zitaisha. Lastly, as KDA, we want to bring it to your attention that the county of Nairobi has very, very few dentists. Na hatuwezi ongea maneno ya health kama mtu hakuli vizuri, si ni kweli? Tunaomba tafadhali utuongezee dentist. Hata tuko na example, ule shosh wa masound system ule ako hapa Kariobangi, si tulimtengenezea hapa Mama Lucy, na unaona sasa hivi venye amekuwa mnono na anaweza kukula vizuri na health yake iko sawa. So we only have 16 dentists in the whole country, in the whole county. So please, let's work on that number, and we are here to support you. Lazima hii time I work, lazima I work, si ndio? Asante sana.
Thank you, thank you, thank you. Boaz?
Asante sana. Gavana wa jimbo la Nairobi, Arthur Johnson Sakaja, Waziri wa Afya, Gavana wa Tharaka Nithi ambaye pia ni chairman wa Health in the Council of Governors, our Deputy Governor and all protocols observed. I am Boaz Onchari. I am the chair of the Health Care Workers Caucus here in Nairobi. The caucus consists of 5 unions and 1 association. And kindly, with your permission, because This is a very critical team in Nairobi. I wish to kindly request that you allow my team, wherever they are, to kindly upstanding to salute to Our Excellency and the visitors so that you can be recognized. Thank you, Your Excellency. That is the team consisting of 5 unions. 5 unions is, number one, the Kenya National Union of Nurses, the Kenya National Union of Clinical Officers, the Kenya National Union of Laboratory Technologists, the Kenya National Union of Pharmaceutical Technologists, and the Kenya Health Professional Society here in Nairobi, led by my brother Brown Ashira. Your Excellency, I want to be very fast. Number one, it is true that we, the healthcare workers, have been making a lot of noise for the last few years, or many years. But for the last 6 months, it is evident that there has been no noise. And at this point, I wish even to kindly request that the Cabinet Secretary for Health to give us an ear, because whatever I'm going to speak will equally touch to an extension to the at the national level. Bwana Governor, mchana mchana jua sasa hivi liko juu. For the first time in the history of devolution, we are seeing an ICU here at the capital, something that has never been realized. We used to make noise because of the delayed referrals. And this is why the general public could not understand to some extent as to why we are being labeled as we are not performing our duties. If we have a case that we need to take it to Kenyatta for a referral, and the mechanisms of transferring a client from here to a facility that has an ICU was quite challenging. But because now we have an ICU, Bwana Governor, tunakushukuru. That is a thing of the past. Na sasa yale mengine ambayo yamekuwa yakisemwa vibaya kutuhusu, kama kuna mahali tulikosea, kwa niaba ya wahudumu wote wa afya tunakosea, lakini tunaomba msamaha, lakini pia ijulikane ni kwamba ni yale ambayo yalikuwa kizingiti muhimu ambayo chini ya miezi 6 Bwana Governor umeweza kuyashughulikia, na tuna furaha, na sisi tunasema tutakusupport 100% to ensure it is working. And indeed, Bwana Governor, lastly, kwa sababu lazima tu watu wangu kuna kitu moja wanataka kusikia. You are overworking. You are overworking, and within 6 months, when you came in, we've been crying, and my members want to hear about the issue of injustices. The injustices I'm talking about is for the 2 years that we were in an entity that I don't wish to mention, we were subjected to humiliation, money was being remitted, but then hatukupata yale ambayo tulistahili kupata. You did direct the county secretary, and I'm happy, I want to congratulate him in absentia, that indeed when you directed that issues of promotion, redesignation, and promotions to PNP be acted within 28 days, the county secretary did give a directive, and as we speak, Bwana Governor, the list is at the County Public Service Board. The last time that you addressed the county, the county Public Service Board chair was on record and said that he has no work on his desk. Now there is work on his desk, and kindly we are requesting that you give a directive that now, because the budget is available, I can see waziri ananigusa hapa kusema ni kweli the budget is there, so that within the next few days we should be getting our promotions to ensure that the issues of demotivated staff is a thing of the past, so that we can move ahead and give quality services to our members.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Asante sana, Mungu awabariki. Thank you.
Okay, we are closing, Your Excellency. So KMPDU, please, quickly, 1 minute.
Thank you very much, Your Excellency, our Governor and our CS, karibuni sana, our COG Chair Health, karibuni sana. Dr. Malindi Chao, representing doctors in Nairobi County. And mi kusema kweli, Bwana Governor, I applaud you. Kijana wa kuchapa kazi, si ni kweli? Nairobi County we've served Nairobi County for several years, but truly speaking, this is our first ICU, and we appreciate you for that. Sasa sisi kama, and many more coming, thank you. Sisi kama madaktari hatuna kazi mingi. Hapa kuna watu wanasema madaktari hawafanyi kazi. Kitu tunaomba tu, we have like 124 doctors who have been working like contract doctors. Bwana Governor, can you just convert them to P&P so that they can continue working motivated doctors in the county? Nothing else we are asking. Motivate these members. Kila siku akiamka asubuhi anakuja kazi akijua Mambo iko sawa kabisa. Hizo stories za promotions, we are happy that they are being sorted. We are very happy about that. Just sukuma kabisa so that we get those letters. The last thing, tunataka tuongee na wewe, tutakufuata. Hii bima, make sure that we get the very best comprehensive cover for us, because the risks, exposures, they are just too much. But if you give us a very good cover, we are good to go. And sisi tunakusupport. Hii lazima, Nairobi lazima iwork. Na Nairobi, we have to lead by example, nothing else. All other counties are coming to benchmark in Nairobi. Na sisi kama madaktari, we are foot soldiers. We'll make sure that you achieve your manifesto which you campaigned with, and we'll make sure that you achieve it to the latter. Thank you.
Thank you. I just want to change the tune. We have National Health Insurance Fund here. Let the National Hospital Insurance Fund, yes. National Health Insurance.
Thank you. National Health Insurance Fund, thank you so much. Your Excellencies, Madam CS, the Governor, and all protocol observed. My name is Mary Nyachai. I'm here representing the CEO of NHIF, and I'm here with my colleague from Buruburu, the one who was in charge of Mama Lucy. I think he would also stand and wave. We have a pleasure to being here. As NHIF, we are working closely with the county to ensure that all the hospitals are actually seeing our members. Our members is me and you, all of us. So we are working closely with them to make sure that they are actually equipped, trained. Even the CHWs, we are working to make sure that at the end of the day, members are actually getting services in all our accredited or empaneled hospitals. I won't have much to say for the union, but I would encourage everybody, every one of us, are registered in NHIF so that we can be able to get these services in all our facilities. Thank you.
Promise us our payment. Promise us our reimbursement.
Yes, that too is being taken care of.
Please.
Yes, thank you.
Yes. Yeah, thank you, thank you, thank you.
Okay.
So for the rest of the colleagues, just your name, organization, and we summarize it.
All protocols observed. My name is Brown Ashira, Kenya Power. Waseni aje. Now, I represent Kenya Health Professional Society. I have only one thing I want to tell the governor. That one, ukiangalia sahi we don't have strikes. It's not that there are no strikes. We have decided not to strike because we are on the table. When we are campaigning, and I'm happy because we participated in the writing of the manifesto of the governor, ile healthcare. The governor told us one thing, that you must either be on the table or the menu. We decided we want to be on the table. So I want to thank you, my governor, because you are doing a wonderful job. And I want to request you one thing. In regard to, we have the contracted staff, we have the NMS, yo, nani amesema tusitajetaje hiyo majina. We have all those, the NMS contracted staff, we have all those contracted staff. Please ensure that they are employed. And because the CS Health is here, Madam Nakhumicha, I want to salute you. I want to request you also to consider, there's this thing you did, an extension on the contracted staff, ile ilikuwa 3 months. Surely, 6 months, surely it's not fair. The labor law is very clear. It's equal work for equal pay. Can you be able to do something about it if it can be revised? Thank you so much. Asante.
Your Excellency, Governor Sakaja, Madam CS Health, and Your Excellency, the Governor of Tharaka Nithi, all protocols observed. I'm Dr. Libea Bethwell. I'm a pharmacist, and I stand here on behalf of the CEO of Pharmaceutical Society of Kenya, just to say thank you for the good work you are doing here. I'm a member of this community. I worked here in 2020, and there's a big difference now and back then. Keep it up. We are ready to partner with you and collaborate you to deliver healthcare services to the members of Embakasi and Nairobi County in general. Thank you so much.
Thank you, thank you, thank you, thank you, everyone. And now we go to the board chair. You'll introduce yourself and then just make your speech.
Thank you very much indeed. Yangu itakuwa ni mafupi sana. Kwanza ningependa kuwajulisha wale maboard members ambao wako hapa. Kama wako ningefurahi kama wanaweza kufika hapa mbele. Chairman wa PPP, chairman, madam wote njooni tafadhali. Board members tafadhali, time hatuna. Yeah. Okay. Oh, good. Yeah, just utakuwa mwisho. Just introduce yourself and the area where you are the chair.
His Excellency the Governor, all protocols observed. My name is Jane Ogonji. I am a board member at Mama Lucy and I chair the Finance and Multi
Hospitals fraternity. The board's major role has been providing oversight to the hospital management team. Ngoja kidogo nimalize. Which it has humbly performed through improving governance structure, resource mobilization, and efficient utilization of resources. The board has also enhanced network, cultivated political goodwill, and acted as a link between the hospital and the local community. It is my submission that we have made our great progress in collaboration with the hospital management in overseeing the implementation of various. Shukrani kubwa sana kwa wale ambao wamefanya kazi na sisi, na ningependa kuambia kwamba kama kuna timu ambayo imefanya kazi, Your Excellency, is the team of Mama Lucy. Madaktari wamefanya kazi kubwa sana, manurses wamefanya kazi kubwa sana, and all the management team ikiwa mbele, being led by the chief executive. Nafikiri sisi board pia tumejaribu the much that we can, lakini ningependa kukwambia kwamba we're with you na tunashukuru kuwa katika ile scale ya 8 vile mheshimiwa alikuwa anasema, and chief officer wetu nakushukuru sana, umetengezea mambo ya hewa tele. Ningeshukuru ifanyike kama vile ulivyosema. And the block yetu ambayo inakuja hapa, najua mheshimiwa utafanya hiyo karibuni, manake tukiwa na hiyo block ikifanya haraka sana, bila shaka ile services ambao tunataka ifanyike katika area hii, bila shaka tutaifanya, kwa sababu ukiona zile number of the beds ambao tunayo, tungependa kuzidisha hiyo ni mingi, lakini inaweza kufanyika tu kama hii extension ambayo iko hapa tutakuwa tumemaliza, na mimi najua governor wetu utatusaidia tufanye. Mama Sisi, thank you very much indeed. Thanks for the good work you're doing, na tuko pamoja na wewe. Asanteni sana.
Asante, asante, asante.
Bwana munipigie makofi jamaa.
All right. So next I'd like to call, now we've gone to the executive and the county assembly speeches. Mheshimiwa, who is the chair of the County Assembly Women Caucus. Sorry? Okay. The area MCA, please, if you could just come and introduce the rest of the team. So, we have and your MCAs. But give me this.
So Bwana Yesu asifiwe tena. Niinulie mkono wa kulia usalimike. Governor Johnson Sakaja, Deputy Governor, Governor Muthomi Njuki Meru, I mean Tharaka Nithi and Embakasi MP, Embakasi West, na wananchi wote kwa jumla na viongozi ambao wako hapa, MCAs wote, hospitali yetu ya Komarock Ward, sababu sisi hatuna level 3 yetu ama level 2. Yes, tumepata na nikapatia barua ya Chief Officer Bwana Musiria. So ECDs pale Komarock Ward na Komarock, I mean Komarock South na Komarock Primary, tushasikizana na yeye na saa hii hatuna maneno.
Ni lazima ningeinua kichwa kidogo ndio niweze kupewa mahali pazuri. Kama vile umesikia wabunge wakisema hapa, wanataka kufanya kazi na wewe, na sisi pia tunaomba pia wao wakubali kufanya kazi na sisi MCAs. Na sasa gojea kidogo kijana. Haya kidogo. Sawa sawa kidogo. Haya. Mnataka social hall? Tayari kiwanja iko ya social hall Komarock. Hiyo iko. Lakini sasa pia tunataka usalama na nini, tunataka mupewe usalama. So haya, asante. So governor, unasikia kilio hawa watu wako. So mimi nikimalizia Governor Sakaja, mimi nikimaliza, naomba MCAs wote ambao wako hapa wakuje hapa mbele. MCAs present. Tupigie MCAs makofi wanapokuja hapa mbele tafadhali. Mofaya ndio huyo. Haya, kujeni MCAs. So nitaomba tu mtasema tu jina na ward. Jina na ward tafadhali. Governor, with your permission, jina na ward peke yake. Si ndio?
Gavana wetu wa jiji la Nairobi, gavana wa Tharaka Nithi, Provincial Administration. Naona tuko na mheshimiwa Embakasi East hapa, West hapa. Naona tuko na maofisa wetu wa maminista, machief officers na wananchi wote wa Embakasi Central, na pia tuko na ma MCA ambaye ni wageni wametutembelea hapa. Si mnajua mimi ni mwenyeji hapa Embakasi Central, si mimi ni wa hapa Mofaya. Sasa mimi nataka kuambia kwamba gavana, tunakushukuru sana kwanza, sababu wewe wakati uliingia kiti umeangalia Embakasi Central. Kwanza tukushukuru sababu hii hospitali ulikuja mapema wakati ulisikia mtoto fulani amekufia hapa, ukakuja mbio mbio, tukakuja na wewe hapa na tukaona kweli unapenda hii hospitali. Pia saa hii umeanza mkondo ya kutarmac our roads, na tunajua saa hii tunapoongea tinga tinga yako ya kutengeneza barabara ya lami iko pale Imara Primary School ikigojea ile aspirant itengenezwe ile iko Morem, ndio wakuje waanze kuweka lami hapa kwetu yote. Kwa hivyo hiyo tunashukuru gavana na tutakuunga mkono, na wewe ndio gavana mpaka 2032, na pia kutoka hapo utakuwa president wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana. Mofaya.
Yeah, Your Excellency, the Governor, Governor Njuki, Governor Sakaja, CS, County Commissioner, Deputy Governor. My name is Dr. Clement Kamaru, MCA Kahawa West. Asanteni sana.
CS Health, our super governor, our Tharaka Nithi governor, our super DG na wananchi wote wa Nairobi. Hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Roy Mark Thiga, MCA pale Hospital Ward. And first of all, I would like to take this chance to congratulate governor wetu kwa kazi ambayo umefanya. It is work that has never been seen. Bursary ambazo tumepata sasa ni record breaking, the fastest ever seen in the whole of Kenya, in the whole of Kenya. So tunakushukuru. The other, nimesikia kila mtu akikuja hapa anaongea kuhusu shida. I am here to offer a solution. Watu wanakuja wanasema kila saa, hey, hospitali iko na shida, hospitali iko na shida. Governor, if we empower the facilities, In our other respective wards, the burden of pressure in this Mama Lucy Hospital will be lowered. Sisi pale Mathare tuko na Upendo Dispensary na ni kubwa, iko na space. Hata nimekuja hapa natembea nakutana na watu wa Mathare mpaka nashangaa kwani tuko Mathare constituency. Tukiweza kuzitengeneza najua hata ile pressure inakuja hapa itaweza kupunguka. Asanteni sana, sisi governor tuko nyuma yako, we are ready to offer you support. Budget ikikuja tunapitisha. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. And happy International Women's Day. Tunawapenda sana.
His Excellency Governor, Super Governor, His Excellency Muthomi Njuki, Governor, our CS, Deputy Governor, MPs, all protocol observed. God is good and all the time is good, and that's nature. Kwanza Governor, mimi nataka kurudisha shukrani sana kwa ile ombi nilikuomba ya pale barabara ile yetu ya pale KCC ambayo ina link to Umoja 3 ambayo iko na influence mpaka Umoja 2, Komarock na mpaka huko Kariobangi South, na ukanisikia. So kwanza nataka kurudishia shukrani sana sana kwa hiyo. Second ni kuhusu hawa vijana. Hawa vijana wako hapa kwa sababu wanafikia ile 30% yenye tuliongelea kuhusu pale kwa market. Venye tulisema from the day one, tukasema resources ikiwa area 30% inafaa benefit na wale watu wenye wako area. Si ni kweli? So governor, hawa vijana hawana noma na tutawa close kabisa na mheshimiwa wetu Mwenje ambaye tunawa close kabisa na yeye, na tutajua hii malalamishi ya hawa vijana itafikanishia. Si ni kweli? So governor, pia tunaomba kitu ingine, tuko na kidogo tu. Governor, tafadhali tunakuomba pale Mowlem Ward tuko na area zenye tayari list zao zimeisha, na venye umesikia hatuna facility ya health huko kwa ward yangu. Tafadhali governor, hawa watu wangu health yetu iko pale kwa power line, hata inakuwa ni ngumu kuallocate do kuweza ku implement hiyo. So governor, nakuomba tafadhali tusikie kwa hiyo. Asante sana na Mungu akubariki.
Gavana wangu na deputy wake, Gavana Tharaka Nithi na viongozi wote. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa James Koria Karanja kutoka Matopeni Spring Valley. Na mimi sitakuwa na mambo mingi ila kusema tu gavana, sisi nasi Matopeni tuko harakati ile ya kutafuta kiwanja ya hospitali, na ikipatikana mara moja nitakuja kwako na nitakujulisha. Mbarikiwe sana.
God is good. God is good. And all the time. All protocols observed. Kwa jina langu ni Paul Madhu Jambi, Dandora Ward 3. Governor, asante sana kwa ground ya Dandora. Kazi ilianza. Kile tunahitaji Dandora, vijana wanalia kazi. Tafadhali, kwa heshima sana. Hiyo utatupatia. Barikiweni sana.
God is good and all the time. Mi naitwa Diana Katile kutoka Umoja 2 Ward, Embakasi West Constituency. Naona MP wangu Mark Mureithi Mwenje ako area leo. Governor, I would like to echo what the MP said regarding the hospital here at Umoja 2 Ward. Shadrack Mashanje, our MCA, ameondoka kidogo, lakini wacha tu ni back up hiyo statement na nikiseme kwamba there's a lot of pressure in that area. The facility is there but not yet operational. Kwa hivyo hapo tusukume gurudumu mahali inawezekana, pia wana Umoja 2 wapate hospitali yao, and that will ensure kwamba pressure tumepunguza ile inakuja hapa Mama Lucy. Thank you.
Asante sana.
Asante, hamjambo. Our governor, our deputy governor, CS Health. My name is Dr. Patrick Mwangi Macharia. Mimi ni MCA wa huko Maringo Hamza Bahati Ward, a member of Health Committee, na nimefurahi kuona Dr. Muriuki. Dr. Muriuki yuko hapo? My health oral champion pia. Governor, tunaomba health facilities ambazo ziko level 4 zikuwe na dentist zote. Governor, March 20th ni oral day. Governor, nakuomba we may organize something with the county ili watu wetu waweze kushughulikiwa mambo ya mdomo.
Watu wengi wanatembea mdomo ikinuka, na mdomo ndio uchafu yote inaingililia. Governor, tunaomba you champion the oral health factor katika county yako ya Nairobi. And we thank you for the good job ambayo unafanya. Sisi tuko pale kukushikilia katika jambo lolote lile ambayo unafanya. Thank you so much, Governor.
Mungu ni mwema kila wakati. All the protocol observed. Mimi tu naitwa Kimani Mugo, MCA wa Zimmerman. Tuna congratulate our governor. He is inspiring. Tunajua hiyo menendo yenye amepitia, kweli tutaona maendeleo in the next few years. Maneno machache, vitendo vingi. Governor, tuko na wewe. Asante sana.
God is good and all the time. Okay, kwa majina naitwa Paul Wachira Kariuki ama ukipenda Wachira wa Iria, MCA wa Kayole North kwa neema ya Mungu. Niseme asante heko bwana governor, na niseme ya kwamba itarudi. Niseme ya kwamba niko na furaha kuwa nawe siku ya leo na natoa heko zangu kwako kwa sababu ya yale umeweza kufanya kwa muda huo mdogo sana. Niseme ya kwamba Mama Lucy iko constituency yetu ya Embakasi Central, na pia sisi inaweza kuwa baraka na pia ikue si baraka, kwa sababu hospitali zetu saa ingine zinasahaulika. Na nikisema hivyo naweza sema tunashukuru pia kwa msaada kwa madawa. Kwangu niko na hospitali ya Kayole One Health Center, ingawa tulipata madawa kidogo tukaambiwa tutaletewa ingine, bado tunagojea hiyo ingine na najua itafika. So bwana gavana, tuko na wewe 100 kwa 100 na tutasupport ajenda yako. Na si mnaona advantage ya kuelect governor kijana, si ndio hiyo? Si governor ni mjamo? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bwana Super Governor, Bwana Governor wa Embu, Bwana Deputy Governor wetu, Bwana Waziri na mbunge wa Embakasi West na wananchi wote wa hapa, hamjamboni? Na pole na wa CECs wale wako hapa na chief officers. God is good and all the time. Mimi sina mengi ya kusema, ni kusema Bwana Governor, umegeuza Nairobi kutoka chapter ya vipindi kwa chapter ya kufanya kazi. Sisi kila mahali tukienda tunasikia governor amefanya hii, amefanya hii. So kile mimi ningeomba, kama wale watu wote tumesimama hapa tukaongea ukweli ati hakuna mtu anapinga mambo yako, si 2027 wakose candidate ya kusimamisha, waseme umetosha. Si ni kweli? So mimi kile ndamalizia niseme ya kwamba governor, tunakuombea kwa sababu ile kazi unafanya kila mtu si anaona. Ile mambo imefanyika hapa Mama Lucy ijawahi fanyika kutoka wakati ugatuzi ulianza. So sisi juu ni watu ambao tunaelewa maendeleo ni kitu ya aina gani. Mimi kile nitasema, hiyo pesa unaendelea nayo, uendelee nayo bwana governor, na sisi kule kwa bunge County Assembly tunakushika mkono 100 kwa 100. Na kile nitamalizia niseme ya kwamba Singumi Mbwekse inatupeleka poa. So sisi hatutaki kusikia ati mtu mwingine anataka hiyo kiti. Wacha hao wakae kando waone kazi vile inafaa ama namna gani. Si ni Sakaja mpaka mwisho, hata sio 2027 mpaka 2032 ama namna gani? Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, kitambo niite chairman wa health Honorable Morris Ochieng. Ni vizuri nikushukuru governor, sababu governor ni wewe nashukuru sasa. Asanti kwa sababu ya kutupatia barabara ya Nyamavira na kutuweka kwa 2023-2024 budget. Thank you so much. Sawa, itakuja. Hiyo ingine bwana governor, tunashukuru sababu ya food program ambayo inakuja. Lakini ni vizuri nikujulishe na ipitie pia kwa education CC wako ya kwamba kuna watoto wengi sana Nairobi hii hawaendi shule. Watoto wengi sana hawaendi shule. Wamama, mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Watoto wengi hawaendi shule sababu ya karo. Wengine hawaendi shule sababu ya kuitishwa desk ya shilingi 5,000. Wengine wanaitishwa uniform ya 12,000. Ni ukweli wazazi? Gavana, tunaomba utushughulikie, utusaidie. Mimi saa hivi vile tunaongea niko na watoto 17 ambao nimesaidia kurudi shule. Naomba utushike mkono kwa hayo maneno. Sasa naomba saa hii tumkaribishe Chairman wa Health, County Assembly of Nairobi. Tafadhali Honorable Ochieng, karibu. Tumpigieni makofi tafadhali.
Good
Good afternoon. Bwana asifiwe. Najua sugar imekuwa chini, najua vijana mmechoka, sawa? Aya, sawa. The guest of honor, His Excellency Governor Sakaja Johnson, distinguished guest, honorable members, members of county executive, ladies and gentlemen, good afternoon. I'm grateful, honored to stand before you as a chairperson of Nairobi County Assembly Sectoral Committee on Health Services. And indeed, to NS express my heart gratitude and appreciation to God who has granted us this opportunity to gather here to witness the effort and achievements that can only be described as dream come true. This dream has come about to its fullness, culminating after 6 months of hard work, determination, and focus on achievement this noble goal. To our women, sisters, mothers, and daughters, happy International Women's Day. And I also extend this to our members of Women Caucus who have also attended this special event. I am Honorable Maurice Ochieng Onyango. I am the chair of Health Committee. I'm a elected MCA Mountain View in Westlands. And I would like to introduce other members have introduced themselves. We have the Health Committee members who are with us here. I am extremely happy to be here today through invitation of His Excellency Governor Sakaja on this very important event on the launch of the country first ever ICU unit and second renal unit, County Blood Satellite and Children Playing Ground. We are here today to witness that we are here today to witness the vibrant and historical vijana mtumishi of the Nairobi County Health Force Task Report that outlined the governor's manifesto on health matters in Nairobi. This is great milestone. I compliment the organizers for conducting this function in a benefiting manner. I also hope that Mama Lucy Hospital receive adequate cooperation from stakeholders for improving its facilities. The county blood bank satellite that has been set up with will give priority to ensure that hospitals have safe, reliable supply for patients in need of the blood. As a chairperson, I recommend the following. Bwana Governor, recruit of more nurses should be done to address high shortage of the nurses. Number one. Number two, promotion of the nurses as they earn low income. Most of them fly abroad for work looking for a greener pastures. Number three, completion of the new block at Mama Lucy to reduce overcrowding in pediatric ward. Number four, relocate male, female ward due to the ICU. Number five, start a CT scan service here at Mama Lucy. Those are the recommendations as the chair of Health Committee. Bwana Governor, I think you have noted what the recommendation of the committee. We will work with you very closely. Number four, relocate male ward due to the ICU.
That you have already launched. Then you start a CT scan, because when you have the ICU, most of the patients need the CT scan. So you need that service as not even yesterday, as today. So those are the recommendations of the committee, and I'm very happy to report here. When there was an issue in this hospital, that is when the governor was in the office. We came and do our site visit, but there were some issues. The issues were from the Senate, where the Senate wanted the hospital to be closed. I was here as a chair and with the committee members, and we recommended, we are not here to, we are here for the revolution. We are not here to fight devolution. When you say that you want to close a county hospital, that means that you are fighting devolution. We are asking the Senate, they should give this hospital a grant because of the issue that we are having here is financial shortages. The governor, and also we are asking the Waziri, CS, we are asking you, and we are humbly asking you, please can you give this hospital a grant? Because this hospital has so many patients. We have the walk-in patients, and also we have other patients from the other counties. We have Machakos, we have Kiambu, we have Kajiado, and Nairobi. This hospital received more than 2,000 in a day. We have the daytime and nighttime. We are urging you, and we are requesting, please, please, take this Mama Lucy as a special case. And Governor, I really congratulate you, because since we have started working with you, you are somebody who listens, somebody who acts. And that is what we want from a leader. A leader is somebody who understands, he listens, and he does his work. Governor, we have worked with you very closely, and we'll, as we do our site role, ours is to make sure that these Nairobians get what you promised them. As a committee, we will not relent. As a committee, we will not relent and sit back if things are not going right. We also congratulate you, Bwana Governor. You have done something that many leaders have never done. The last 15 years in Nairobi, you have only done it within 6 months. You have an ICU. In the hospitals, we have the drugs, and we are putting the in charge of those hospitals. If we find you and the medics who owns chemists, own clinics, if we find you that you take these drugs to your premises, we will not allow that. And Bwana Governor, I know your team is on that, very vigilant. You know, sometimes I think the pressure, you know, vijana. The other thing, Governor, we congratulate you. These youths, what they should do. Recently, you advertised 3,000 jobs. It is upon the MCAs to tell the youths to apply. So I'm urging the MCAs, tell these youths to apply for the jobs. The MCAs who doesn't have any level 2 or level 3 hospital, please do a letter to the CEC so that you have a level 2 hospital. Thank you very much.
Makofi kwa chairman wetu wa health. Sasa nitamuomba Scholastica Muthoni mahali huko, simama wave watu, chair wa Women Caucus tafadhali kama huko. Ako. Basi wacha nichukue fursa hii kuwashukuru nyote sababu ya kukuja hapa Komarock Ward, na nimuite sasa our deputy governor ambaye naomba tumpigie makofi ndio aweze kutuitia governor wetu after kuintroduce the executive team. Makofi ya deputy governor tafadhali. Karibu sana Njoroge Muchiri.
Your Excellency, the Governor of Nairobi City County, Governor Sakaja, the CS for Health, Susan Nakhumicha, the Governor of Tharaka Nithi here with us, Muthomi Njuki, all other leaders present here, and all protocols observed there before, in which I associate with. Mine is very short, and because I know we've been here for a long time, I do not wish to make long speeches. What I would like to do is, one, to thank you very much for facilitating The uplifting of this facility. When we first came here, the scenes were pathetic. What we saw, what we heard, what we experienced was something that we would not wish on anybody. And today, when we walked around, the experience was completely different. So well done to the team that has done it, the team that leads this hospital. I think you've done an excellent job, and I'm happy. And you know, I express myself when things don't go right. I tell you what's not working. And this is what we need to do. Along the same line, I'd like to ask our colleagues who are in the medical profession, we honor you a lot, and we know we have spent a lot of taxpayers' money to train you. We urge you to spend your time looking after our patients and after our people in the hospitals. We had people talking, and you know, the voice of the people is the voice of God. So what we had is what they experience. Let's try and manage that and ensure that we're able to work with them. I know there are many stakeholders who have been involved in this. We thank you all. But I would also like to recognize the people in the county who work in these areas. In particular, we have the leadership of the county, the CECs, led by the CC for Health. Here she is. Well done. The other CECs around, I can see, yes, I can see CC for Devolution and Sub-County Administration. I can see Waziri wa Biashara, ako pale. I can see the CC for ICT, Onagumo. I can see the county attorney and the CC for Education, Brian Mulama ako pale. So thank you very much for coming. There's the CC for Inclusivity and Public Participation, Susan, at the back there. Thank you for coming. I think it's just a show of the kind of support that we give to the team that has been working here, but also the kind of team that the governor has been able to put together to deliver on our manifesto. Thank you very much for that. In addition, the people who actually manage the counties and the wards for us, because we can't manage this directly, we work through the sub-county administration. We have the sub-county administrator. I don't know whether you're around. Uko wapi? Hapo. Oh, I see you're that side. Okay, and the ward administrators as well. Keep up the good work. I know there are challenges that you have to face, the challenges that you have to go through every day. There's a lot of attempts to do different things that may not be in line with what you want to do, but I hope you manage that, and where you need to escalate, you talk to us. I want to thank you very much for that. So with those few words and with those few remarks, please join me in welcoming His Excellency, the Governor of Nairobi City County, Governor Sakaja, to come and talk to us. Your Excellency.
Thank you. Haya, nashukuru sana waziri wetu wa afya, Waziri Susan Nakhumicha, Gavana mwenzangu wa Tharaka Nithi, ndugu yangu ambaye ni chair wa afya katika Council of Governors na ambaye pia ni schoolmate wangu, alisoma shule moja na mimi, Lenana School, Mheshimiwa Muthomi Njuki ambaye pia tulikuwa pamoja katika bunge la kitaifa. Wabunge ambao walikuwa at least nafikiri wote wameenda, my MCAs, colleagues. There's a mic you need to switch off. Ladies and gentlemen, good morning, good afternoon. Akina mama nawapenda sana. Happy International Women's Day. Leo ni siku yenu. Na tuliona leo iwe ndio siku tunafanya hii hafla kwa sababu wakati kuna shida kwa hospitali, yule ambaye anaumia ni mama. Na wakati afya inafanya vizuri, yule ambaye anafurahi ni mama. Mzee akiwa mgonjwa uko hapo. Mtoto akiwa mgonjwa uko hapo. Lakini hawa wanaume hata zingine hawajui kama mtoto ako na homa, hawajui nini inaendelea. So this day is special for all of us. Waziri, thank you for accepting to come here. Tulikuwa naye asubuhi tukitatua shida ya madaktari kitaifa, kwa sababu katika national kwa Council of Governors mimi ndo mwenyekiti wa labor na Mheshimiwa Muthomi ni mwenyekiti wa health, na unajua madaktari wetu wako na mambo ya CBA walikuwa wanataka kushughulikia ili madaktari wetu wasigome, waendelee kuhudumia watu wetu. Nikaambia waziri tukimaliza katika Ministry of Health, tukasema tukimaliza hapo Tuje pamoja hapa Mama Lucy, na amefika hapa Mama Lucy. Mmemkaribisha? Unajua huyu ndo waziri wa afya Kenya mzima. Na yeye ndo amepatiwa kazi na rais wetu kuhakikisha kwamba afya iko sawa, juu lazima iwork. Na leo amejionea mwenyewe. Juu nimekuwa namwambia kwa muda mrefu tuko na shida. Leo waziri, umeona watu wakishare kitanda. I've been telling you. Na hata hujaenda kwa maternity. Umeona watoto wetu, ile mambo ambayo tunahitaji. This is why we've said we need your support kubadilisha ile Mama Margaret Hospital kule Korogocho iwe fully fledged facility, isiwe tu ya watoto wadogo. Hiyo pia itapunguza pressure. So I'm so happy that you've come and you've seen what we're dealing with over here. Today I'm a proud governor. This hospital iko na history. In 2021 ilikuwa elevated ikuwe level 5. Ndio ikakuwa the main referral hospital pande ya Eastlands na pia ina serve pande za Kiambu na Machakos. Miezi 6 iliyopita, siku 20 baada ya kuapishwa kama governor wa Nairobi, nilikuja hapa. Kulikuwa na kesi ya mama ambaye alikuwa amepoteza maisha yake akizaa mapacha. Na vile nilifika nilikasirika. Na nilikuja na DG. Na nilikuja na viongozi wengine. Tulikuwa tumetoka kanisa kule Pipeline, kanisa ya Bishop Mulwa. Sikuelewa ile kitu inaendelea. Niliona mama ambaye alikuwa amezaa siku, the day before, jana ya hiyo siku, alikuwa amezaa C-section na amekaa kwa bench, hana kitanda. Wanaume, nyinyi mmekaa kwa hii viti mmechoka na mjazaa. Imagine ati umezaa leo, kesho hauna kitanda, umekatwa, umepasuliwa, you're sitting on a bench. Nilitembea nikaona zile kesi ambazo ziko hapa, nikazungumza na manurses, wakaniambia wako wachache. Nikazungumza na wananchi, wakasema ni kama wanaongeleshwa vibaya na hawahudumiwi. Nikaenda kwa pharmacy, waziri. When I went to the pharmacy, kwa sababu kuna wananchi walikuwa wamenipatia zile kadi zao, wanaambiwa wanunue dawa kule nje. Nikauliza, hii dawa ni gani? Sijui Ospermaramazole inaitwaje? Sijuangi kuisema. Inaitwa hiyo, si mnajua? Hiyo dawa inatumika sana. Walisema hakuna. Nikaenda kwa pharmacy, Dr. Mutio. Vile nilienda kwa pharmacy, ule mtu nilipata kwa pharmacy main hapa alikuwa ni student ambaye ako on practice from KMTC. Kulikuwa hakuna pharmacist. Mwesh. Kulikuwa hakuna. Nikamuuliza, when is the last time muli order hiyo dawa? Akainama kuanza kutafuta mafiles. This is a big hospital. Hakuna computer ingemuonesha the last order ya hiyo dawa ilikuwa lini na mbona hatuna. That is why, waziri, the first thing we did was to set up a health reforms task force. Kwa sababu unajua Governor Muthomi umenitrain. Magavana wengi wakiingia wanaingia na kifua, wanafuta kila mtu, wanasema wewe hujui nini, kelele mingi, alafu nothing happens. I said I wanted to get to the root cause of the problems in healthcare in Nairobi. Na hiyo task force tulikuwa na huyu ambaye amekuwa sasa waziri wangu wa afya, Dr. Nyalita. Ndio nikamtoa akakuwa waziri wa afya. Tulikuwa na Professor Olive Mugenda ambaye ametengeneza KU Training, Teaching and Training Referral Hospital. Tulikuwa na Dr. Githinji Gitahi ambaye ni mkubwa wa AMREF. Tulikuwa na Kerubo anaitwa Kemu. Tulikuwa na msichana, or rather mama ambaye ako anajua mambo ya public private partnerships, anaitwa Karei Mwenda. Kwa sababu hizo vitu ukizileta pamoja ndio unaweza kutatua afya ya watu wetu. Walikaa wakanipatia report, na hiyo report ndio tunatekeleza hadi wa leo kwa hospitali zetu zote. Dr. Nyalita and your team, thank you. And I wish we invited all the other members of the task force who we had. Tunafanya kazi kuhakikisha ya kwamba afya iwe nzuri Nairobi. Na mimi sijui watu wa Nairobi, sijui mliona ni because sasa mtachoka na kazi. Because kazi tutawafanyia kazi. Kila siku tutawafanyia kazi tubadilishe story ya Nairobi.
Mahospitali zetu lazima zitafanya kazi. Everything we have put our minds to, ambao nyinyi mlituchagua tufanye pamoja na Njoroge Muchiri, I promise you tutawafanyia kazi. Na nilisema kama kuna mtu anasimama katikati yetu na kutimiza ahadi zetu kwa wananchi, pole, tutapita na wewe. Jua wananchi wako na matumaini kwetu, hawajui ofisa mwingine. Wakikosa matibabu hapa wanajua gavana amelala. Wakiongeleshwa vibaya kwa gate wanajua gavana amelala. So if you stand in between me and health, na unajua mimi niling'ang'ana sana kupata hii kiti. Sasa wewe utaenda home kabla yangu. Juu mimi sina intention ya kwenda home for the next 10 years. Niko na intention ya kukaa hapa miaka 10 kuwafanyia kazi, alafu tuende mbele. Waziri and my colleague governor, allow me just to outline briefly what we are doing here and what we've achieved today. Today, we have a blood bank. What was launched before had been a collection center, didn't properly take off. You know the increasing demand for blood because of our population. Every drop counts in a country where 7 Kenyans require a blood transfusion every 10 minutes. That's a situation which was exacerbated by COVID-19 pandemic. In 2020, only 16% of the 1 million units of blood needed in the country were collected, and that is very low. Tunajua hiyo demand ya damu itazidi kupanda kila mwaka, na kwa hivyo lazima tuweze kutimiza ile mahitaji ambayo iko na ile demand ambayo iko, na naamini ya kwamba kufungua kwa hii satellite center imeanza safari ya kubadilisha mambo ya damu na blood bank from a mere collection center iwe moja ambayo inaweza kuprocess, moja ambayo inaweza kustore na pia ambayo inaweza kudistribute damu, na sio damu tu. Yule jamaa alizungumza amenifunza, sio damu ati damu tu. Kuna damu iko na vitu, iko na platelets, iko na plasma, sijui ni tissue. Sasa hii system yetu sasa inagawa hiyo vitu yote kwa damu, na hizo components zinaweza kusafirishwa kwa mahali zingine Nairobi ili isaidie wagonjwa wetu ambao wako hapa na pia kwa facilities zingine. Juu lazima tuwasaidie wote. Kwa manifesto nilisema tutaweka blood bank 5, si ndio hiyo? Si nimeshaweka moja. Hizi zingine tatu najua waziri tutasaidiana. At least tunisaidie zingine mbili tufanye. Tunafanya Nairobi North, East, West, South and Central kwa sababu tunaangalia Nairobi in terms of boroughs. Hiyo tutatimiza within the next 1-2 years. Tuwe tumetengeneza zote na mambo yote ambayo tuliwaahidi tutamaliza, alafu turudi kwa wananchi tuseme sasa manifesto imeisha, mtupatie manifesto nyingine ya ile kazi ambayo imebaki, si ndio hiyo? Waziri, the establishment of this is a partnership between us and yourself. Na nakushukuru. Nashukuru Rais wetu William Ruto. Juu mara mingi nimekuwa na yeye na anakupigia simu, anasema saidia gavanare. Anajua Nairobi ni kunoma. Nashukuru sana rais wetu, by the way ametushikilia mbaya. Vile amenishikilia na anazungumza na wewe nikiwa na wewe, hata jana nikiwa na yeye jana usiku tulikaa very late kuzungumzia hii maneno na maneno mengi, na najua alikutafuta. Pia Kenya Tissue and Transplant Authority ambapo tuko na Dr. Kiptui na ndugu yetu ambaye amekuwa leo, na pia Life Bank ambao walikuwa involved in the earlier blood collection. Waziri, nilikuwa chairman wa COVID wakati ya COVID Kenya hii, alafu nikajiuzulu juu ya maneno mengine tu, lakini wakati nilikuwa chairman wa hiyo COVID, yani nilitembea Kenya mzima nikiuliza magavana mbona hawana ma ICU, na kumbe mimi Nairobi yangu ilikuwa haina ICU. I am very embarrassed that 10 years ya devolution, capital city haina public ICU facility. Sio ni jambo la aibu kubwa sana. Sasa hiyo aibu leo tumeitoa. Tumezindua ICU ya kwanza tangu Mungu ajenge Nairobi, tangu wakoloni wakue. Kabla ya wakoloni, siku za Wamasai Nairobi tu ilikuwa yao, Enkare Nairobi, mpaka leo hakujawahi kuwa na ICU. So leo ni siku ya kihistoria. Mtumishi, wodi yako iko na ICU, tuko na ICU ya Nairobi, na hiyo ICU tumefanya kwa muda huu mfupi, sio hiyo tu. Tukimaliza hii project ambapo imekwama, hii project imekwama kwa muda mrefu, na nime approve 118 million. At least walipe 90, hii kitu ishe, hii project ishe.
Tutakuwa na 28 bed capacity ICU na HDU hapa Mama Lucy. Waziri, before the end of April nazindua ICU ya pili kule Mbagathi, ICU ya pili Nairobi, na pia tuhakikishe Pumwani kuwe na ICU, alafu kule Mutuini, what we now call Mama Rachel Ruto Hospital Mutuini, pia hapo tuwe na ICU. All our level 5s kutakuwa na ICU, HDU na renal unit. Nataka kushukuru sana my CEC na chief officers Mosiria, well done. Nashukuru Mosiria, nashukuru Mushoki, nashukuru Nyakaba, lakini I must single out Mosiria. Huyu Mosiria, unajua saa ingine ananiambianga vitu vingine, namwambia sasa wewe nikawa umeenda left. Lakini aliniambia, governor, do you know we can do an ICU without even looking for extra money? Nikamuuliza, what do you mean? Yeye ndo akanieleza vile tunaweza kuifanya, yule tunaweza zungumza naye, how we can partner, and in, is it a month? In 1 month tuliweza kufanya hii ICU. Tumpigie huyu kijana makofi. Alafu tukiwa naye hapa waziri, nikiangalia wakanionyesha space. Ati hii space tunaweza kuwa na renal unit. Nikasema hakuna ati tunaweza kuwa nayo. Nikikuja kufungua ICU pia lazima renal unit ifanyike. Nikapiga simu mbili, we have a renal unit. You know, it doesn't take too much to get things done. And my officers, my doctors, my nurses, my clinical officers, my CECs, my CHVs, my CECs, my chief officers, you know me, I tell you, my MCAs, never tell me it cannot be done. Find a way to do it. Hii story ati yo zamani serikali yo sijui yo haiwezi sijui barua bureaucracy iliisha. Saizi hii sisi ni watu digital. We must sort out issues. So whenever you have an issue, come with a solution. And that is what I like about this team that I have. Now we intend, na unajua narukaruka hii. Waziri, 2 weeks ago we performed the first ever laparoscopy. Laparoscopy minimal invasive surgery done in hospital. Ile surgery inatumia marobot. Daktari anaangalia kompyuta, kuna hiyo mikono inakatakata kidogo tu, and we've done it here at Mama Lucy. Not at Aga Khan or Nairobi Hospital or sijui Karen Hospital. Hapa Embakasi Central Mama Lucy Hospital ati tumefanya laparoscopy. Rex, unaweza sema laparoscopy? Rex, hebu jaribu. Ama Wakigo, hebu jaribu hiyo. Hiyo eh? And we can do this. Na imagine hiyo siku tumefanya hivyo, 15 patients were attended to. 15. And they have been sorted out, wako fiti. This is a testament that we have the skills. My doctors, my surgeons, my nurses, hii kazi mnaweza. Lakini sasa saizi timu ni mpya. Tubadilishe vile tulikuwa tunadu. Si ndio hiyo? Umesikia mpaka Mheshimiwa Mejja Donk amesema. Mpaka wale ambao wamekuwa wamesema there's been a big change in Mama Lucy. Keep it up. Nikienda kumalizia, nataka kushukuru wenzetu wafadhili wetu wa Roffin Field Junior School kwa sababu, you know, one guy called Fred Rogers once said, play is often talked about as if it was a relief from serious learning, but for children, play is serious learning. Play is really the work of childhood. Watoto wetu ambao wako hapa wamelazwa, wamekuwa hata wanaboeka, wanasikia wako sad, ina affect psychology yao, wanajua wenzao wako nyumbani wanacheza ama shuleni. Sasa tumewatengenezea playground. Playground ambayo iko hapo, waziri umeiona. So as our children are around, wanaweza kuinteract na wacheze, na hiyo pia inawasaidia kulearn. Na nimesema nitaongeza toys worth 100,000, nitaongeza kutoka mfuko yangu hapo, at least kuwe na mpira ama ile vitu Dr. Liz, Dr. Joy. Dr. Joy ako wapi? Alikuwa amesema zile vitu zinahitajika hapo, tutaziongeza.
Our pediatric ward, it houses close to 100 patients. The average bed occupancy ranges from 150 to 200%. So at least huko watu wanapata vitamin D wakiwa nje, they offer joy and amusement and exercise the right to play. So Rofin Field Junior School, asanteni sana. Hao ni wafadhili walijitolea wakutusupport, na hata kuomba watu wa Nairobi tupendane. Let's think about each other. If God has blessed you and you have something extra in your pocket, think about the next person. And let me tell you, your children will never go hungry if you do that. For a long time we became too competitive. Nairobi ndio mahali unaweza kufa njaa na jirani yako ako na party. Na wewe unakufa njaa, jirani yako ako na bash. Tuanze kukumbukana, tuanze kupendana. Sisi ni jamii moja. Nairobi tumesema hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mluya. Hakuna ukosefu ya dawa ya Wakamba. Ama hapa kulikuwa na dawa ya Wajaluo? Kulikuwa na ukosefu ya dawa ya Wakisii? Si mtu akiwa ni mgonjwa ni mgonjwa. Sasa wewe kama wewe ni Mkale, ukipata ajali uje hapa utauliza damu upatiwe ya Wakale? Ama kama wewe ni Mkikuyu uhitaji dawa utauliza dawa ya Murang'a? Si ni ile yenyewe kwa binadamu? Mbona mnakubali kugawanishwa? Nairobi tutakubali kugawanyishwa? Tubaki pamoja kama familia moja na tubaki pamoja. Waziri, Nairobi ilikuwa haijapata madawa miaka 3. 3 years. Kwa sababu ya deni ya KEMSA. Deni ilikuwa 185 million. Tayari nimelipa 80, nikaongeza 40, madawa zikaletwa worth 244 million shillings. Kila mahali. Umesikia MCAs wakisema wenyewe kwao kuna madawa. Hospitali yangu ina dawa. Mimi nawaambia kitu itawaka. Ni kama hamuamini. And we have said hii mambo ya kuzindua dawa sijui malori haitafanyika tena. With the health information management system tunajua dawa ikipeanwa hiyo Operamazole mmesema ama Panadol ikitoka hivi, system inajua imetoka, order imepigwa, inarudishwa, inakuwa stored, so that we can keep having frequent supplies instead of one big supply. Sasa ni supply moja kubwa, si umeona tumeshika Wagondi? Tulishika watu watano ambao walikuwa wanaiba madawa yetu. Tukashika mwingine Mbagathi. Wale wamekuwa charged ina include hata some of our officers. Na mimi naomba madaktari wetu. Naona hata mko na WhatsApp group ya kuchangishia huyu mtu ati mawakili. Na watu ambao wameshikwa wakiiba. Ati mnachangisha wapate mawakili. I can, you know I'm in that group na mjui. Mimi nakwanga mimi ni sniper. Let me tell you, you can see the chain of events. Hii mambo niliongea na DCI mwenyewe, Amin ndo ana investigate the DCI. Kuna wale wanafikiri ati ilikuwa ni kipindi. Nani ni fala ati aonekane kwa video akiiba madawa? Mpaka the private facility, waziri, that was receiving these goods and buying them. The owner of that facility has been charged in court. Na tutahakikisha afungwe. Na mimi ndo nitafunga hiyo mlango. Because kuibia watu dawa ni laana kubwa sana. Ni laana. Kuna mtu ambaye hiyo dawa tu ndio inasimama kati yake na kupona, uitoe, akose dawa, hana kitu kwa mfuko, akufe. Sio ni laana? So please, watu wa Nairobi, kwa sababu wale walishika hao walikuwa watu wa Nairobi. Ni ile monitoring team civilian na kina Nyakundi na kina hiyo timu yangu kina Nyangi, hiyo timu yetu ndo waliwashika. Mimi naomba watu wa Nairobi nyinyi, please be my vigilance officers kwa mambo ya madawa. Na ukiona kitu haiendi mzuri kwa hospitali, ukiona kitu haiendi mzuri kwa zahanati, si mniambie. Tutawekea hotline, kuna hizo namba ziko hapa kila mahali. Kila siku napata messages ya complaints, I read them myself. Please tushirikiane. Ama mnataka nani achunge hizi dawa? Si ni sisi? Our staff members in these hospitals, you are amazing people. You have worked under such tough circumstances. Juzi tukiwa Senate, si niliwatetea? Na niliambia watu hamtasomea madaktari wangu nikiwa hapa.
Because there is what they have lacked for a long time they've never had. I will give you what you require, but you do your part. Kitu ya kwanza, hii mambo ya kwenda kwa hospitali na kuna madaktari imeisha. All doctors must work 40 hours a week. If you don't work 40 hours a week, you don't have to work in Nairobi. But the doctors we pay a basic salary. Tunawalipa basic salary, kuna allowances including emergency call allowance. Kuna allowance za hardship ama inaitwa aje hiyo ingine. There are all those allowances that are there, housing, non-practice allowance is all there. Alafu nikienda kwa hospitali naambia hapana, madaktari wanakuanga on call. What call? Every hour of the day I need to find doctors in our hospitals. Please. Please. And I can see the doctors are not clapping. I can see you behind the cameras. Let me repeat it. If you're working in Nairobi County as a doctor, even your CBA, si mnajua mimi ndo chairman wa labor huko. CBA yenu inasema 40 hours a week. Hiyo 40 hours ni ukiwa nyumbani ama kwa hospitali nyingine? Hapana. Mimi nawapenda. Kila kitu mnahitaji nitawapatia. But wewe ufanye kazi kama mtu mwingine ambaye anafanya kazi. Kwa sababu architects wetu lazima kuwe ofisini. Mawakili wetu lazima kuwe ofisini. Ama county attorney, you're working from home? Yeah? Even on your sick, I see you in the office. Mimi niko ofisi kila siku 8 natoka midnight. Even me as the governor. Once you have that duty rota, and Dr. Mushoki ako wapi? Doctors must be in hospitals. Not just when there's emergency, throughout. Dr. Malindi, si ni hivyo? Si mnafanya? Hata usiku wakue. Juzi nimeenda gani? I came from Mombasa, I landed, I went to Mbagathi at 10. Kutafuta daktari ni kama kutafuta dawa. And wewe niambie, ukienda kwa stage ya matatu na ukose kupata makanga, hiyo ni stage ya matatu? Eh? Si lazima wakue? So mimi nawapenda sana. Si mnajua nawapenda. Na walombo to in fact. So tusaidiane, my brother. Please make sure and don't protect those who are not doing the right thing. Nurses. Nurses. You people work under tough conditions. I know you need more nurses. Tutaongeza wengine. Tutaongezea wengine. Tumesema wale wote walikuwa NMS tunawaleta kwa system ya Nairobi. Sawa sawa. Tutawapatia insurance yenu ambayo inawacover vizuri. Lakini si mimi nicheze kama nyinyi. Promotions, nimepeana directions na nimepeana instructions, promotions za all health workers to be effected immediately. County attorney, you're aware. I wish the county secretary was here. Boaz, tulikaa na nyinyi, Brown, tumekaa na madaktari during the time that a level up, wote mpatiwe hiyo. Alafu okoteni revenue, tukiendelea hivyo tena ndio nitaongezea. Sawa sawa. Sitaki kusema mengi zaidi. But kwa hospitali zetu vile tutafanya sasa pia tumeadvertise. Sijui kama wameadvertise tayari. DJ, have they advertised CEOs? It's on the, or is it on the portal yet? Not yet. We're advertising for CEOs of level 5 hospitals. If you're a doctor, you can apply. But what you want ni mtu ambaye atakuwa CEO. Hata wewe Washiko nani, hata wewe unaweza apply. But what we want is this. Because I don't want, even nurses you can apply. Whoever it is can apply. But what you want is the person in charge of a facility afikirie hiyo facility, aone wagonjwa kama customer. Sijui kama tunaelewana. Na I run facility like a professional business, kama Nairobi Hospital, kama Aga Khan, kama Mater, kama Karen Hospital. So it will be open. It is a very good job group. If you know you can do that job, do it. And then after that we'll have all the other cadres. Nimesikia mambo ya vijana wetu wa pande ile ingine na nimesikia MCA wenu, kazi ambayo inapatikana hapa si nyinyi ndio mtafanya. Tafadhali. Mambo ya soko sikutaka kuongea leo.
Nitapitia hapo tu tena na nitazungumza. Lazima kazi ifanywe na mpangilio. Mambo ya macartels tulimaliza Nairobi. Hataki mambo ya macartels na mabroka. Wale ambao wako hapo ambao wanauza ndio watapata nafasi, watachaguana komiti yao wenyewe ndio wanajuana. Na ile kazi ambayo inapatikana area hiyo, vijana wa hapo. Ile kazi itapatikana hapa, huyu contractor akirudi, pia vijana wa hapa. Mufa, tafuteni hao vijana kina mtumishi, Mheshimiwa Mwenje. These things should benefit us. Tumeannounce kazi 3,000 ya vijana wetu kusafisha, kwa sababu wale wamekuwa wanasafisha Nairobi ni watu wazuri, lakini miaka imeenda pia. So ile kufagia kila siku haiwezekani. Tafadhali, kama unajua mtu ambaye amefanya mpaka form 4 at least, hiyo ya kusafisha 3000 ni form 4, kwa sababu ni kuwaingiza ndani ya system na kuna sheria ya Public Service Board, waambie wa apply. Hii hakutakuwa na kuongana ama kujuana ama ubeshte, ni yule ambaye anaweza fanya kazi kwa bidii. MCAs kaeni chonjo, wabunge kaeni chonjo, tutafanya kazi na nyinyi. I'm working with all MPs, all MCAs, wote wa Kenya Kwanza, wa Azimio, hata wale wa Wajackoyah. Nafanya kazi na hao wote katika kaunti ya Nairobi. Ile mradi ya mwisho April tunaandika 12,950 wamama na vijana. Wakati mvua imekuja kupanda miti, hiyo hata uhitaji class 2, bora uko na mikono. Bora uko na mikono na unaweza panda mti. Kujeni tupande miti Nairobi. So kwa hayo mengi mniruhusu sasa nikubali ndugu yangu gavana wa Tharaka Nithi aje asalimiane, kisha tutasonga mbele. Nimeona. Asante sana. Huyu jamaa ni mnoma. Hebu mkaribisheni Kikanairo.
Thank you, thank you, thank you very much, Governor Sakaja, Governor Nairobi, CS wetu wa Health na Deputy Governor wetu wa Nairobi, all the MP for Nairobi, for Embakasi ni West ama ni Central, kijana yetu ya Mwenje, na MCAs na wale wanafanya kazi na Governor Sakaja ambaye ni CCs, CEOs na wale wengine wote. Wakaaji wa Nairobi, amujambo. Amujambo tena? Kweli Nairobi mko na roho. Kwanza kabisa nataka kumshukuru sana watu wa Nairobi kwa sababu ya kupatia huyu jamaa kazi ambaye saa hii anachapa kazi. Unajua tulikuwa tunaangalia tukiwa nje wale wanamjua, kwa sababu mimi nimemjua siku mingi sana. Umesikia tulienda shule moja na hata ingawa ilikuwa wakati tofauti. I know him very well. Ukisikia mtu anasema Sakaja hajasoma, mwambie Njuki alisema is one of the witnesses kwamba amesoma. Nataka kumshukuru kwa sababu ya kumpatia kazi because ako na macho inaona kula wengine ambao hakuwa wanaona. Governor Sakaja, I can tell you without a doubt, ile population una serve Nairobi, hata kama iko kwa records yako, the population for Nairobi is a moving target. Asubuhi inaweza kuwa kiasi hii na jioni double, na wote it is your responsibility, kwa sababu hii Nairobi ndio kwa Kenya wote ambao mambo ikiharibika kule ushago kidogo, kwa sababu saa ingine kuna shida kidogo, anahamia Nairobi, pale nafikiria atapata kazi, pale nafikiria kuko na hospitali. Yaani mi leo nimestuka kusikia kwamba ile Nairobi huwa tunafikiria iko na hospitali zile nzuri sana, the best in the world, ati Nairobi haina ICU. Unajua kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnaishi karibu na mlima ile ambaye inatoa maji. Wale watu wanaishi karibu na maji huwa haogi, kwa sababu wanasema maji iko wapi? Kwa hivyo sasa wale watu ambaye tunafikiria nyinyi mambo ya health, unaambiwa mambo ya Nairobi, unasema ile Nairobi iko na Kenyatta, ile Nairobi iko na Aga Khan, ile Nairobi iko na Mater na zingine, unasema hao wako sawa. But we have realized Nairobi people, the population, you have more problems hata kuliko watu wa ushago. And you lazima musaidiwe.
Madam CS, lazima kule kwa health tuanze kuangalia Nairobi na macho ingine, kwa sababu ya all beneficiaries of Nairobi. Na ile kitu ambaye inaua watu sana katika Kenya yetu sio tu ukosaji wa madawa kwa hospitali zetu na madaktari kuwa hakuna kwa hospitali, it is where our people go for options. Wakati watu wetu wamekosa dawa, wamekosa madaktari, unajua wanaenda wapi? Wanaendanga hapo kwa kijiji pahali tuko na watu naita quacks, madaktari ambao wako na clinics bandia nyuma ya kiosk, juu ya gorofa. Unakumbuka kina Wairimu? That is what we do to our people when we don't give them proper medical care. They go to quacks, and that is why we're losing them faster than even the way they would be kama hawa madawa pahali ingine. Kwa hivyo, Governor Sakaja, I want to tell you pongezi kwa sababu you have saved our people from going to the quack doctors. Kitu ya pili ambaye inamaliza watu huku kwetu Kenya, na sana sana Nairobi ndiyo jiji yetu, that issue of unlicensed pharmacies, unlicensed chemist. Unaenda kwa marikiti hapa unapata kuna mtu ana operate ka chemist, lakini ukiuliza yeye barua ya uchemist anakuambia "I was cleared by the council." Pale ana daktari yote ambaye anajua hizo dawa, anauza dawa tu kama vile anauza njugu. That is what is killing our people. Unaenda unamuona, unamwambia naumwa na kichwa, badala ya kukwambia nenda uone daktari, anakuandikia dawa. Yeye ni daktari wa wapi? Those are the people you should be careful about. Na nataka kuambia watu wetu wa Nairobi saa hii, you have no reason kwenda kwa hao madaktari, kwa hizo chemist ambaye ni bandia, kwa sababu Governor Sakaja has given you drugs in Nairobi. Ya mwisho, na ningeomba CS uniunge mkono kwa hii, because Sakaja and I are speaking the same language. Sisi tunapenda madaktari wetu sana, and we are going to ensure that they get their correct share and the treatment that they deserve. Lakini hiyo shida ya madaktari kuwa hakuna kwa mahospitali when they are supposed to be working for 8 hours a day, 40 hours per week, hiyo inaumiza watu wetu, kwa sababu unawaachia wao wale madaktari ambao wamekuja training na wengine clinic officers ambao wanajua kazi yao, lakini hawezi fika kila pahali. We are asking our doctors, let us please utilize our time well. When you are not giving our people the due time, you are stealing from the public. Kwa sababu kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba mishahara imelipwa, allowances zimelipwa, lakini issue ya kuhakikisha huko kazi, it is between you and your God. Lakini sasa tutakuwa tunaangalia na macho mbili. Nikimalizia, Governor, as my colleague in the Council of Governors, tumesema ile kitu nakula mahospitali zetu ni kwamba ile pesa inapatikana kwa mahospitali yetu huwa inarudishwa, inaunganishwa na pesa yote ambayo tunapata kila pahali, pesa ya parking, pesa ya hii ya kuapprove mijengo na ingine inaunganishwa yote na ile inatoka hospitali inapelekwa CRF. Ile wakati inatoka CRF haiwezi rudi kwa hospitali, kwa sababu MCA akipiga kelele pale kwamba soko haijatengenezwa, ile pesa iliokotwa kwa mama ambaye alikuwa na shida ya kichwa ama mgongo, amelipa hapa kidogo, inaenda kujenga soko. That is why that hospital will never improve, kwa sababu pesa yote inaenda pahali ingine. So as a Council of Governors pamoja na serikali kuu ambayo inaongozwa kwa ministry na CS, we want to ensure kwamba Facility Improvement Fund, ile pesa yote inaokotwa kutoka mahospitali, it is ring fenced, kwamba ikitolewa kwa hospitali iwekwe kwa akaunti ya hospitali na irudi hospitali. That way pesa yote ile ya kujenga mahospitali itahakikisha kwamba hospitali imegrow. And that way we are going to have a very healthy nation, kwa sababu if you don't have a healthy nation, then you don't have a future. Kwa hiyo mengi, watu wa Nairobi, ningependa kushukuru sana, muendelee kuangalia huyu muungwana, huyu kijana, mtampatia miaka ingine 5, mtampatia, kwa sababu huwa tunasema kule, unajua nilipoingia hapa nilipatiwa kaunti mingi sana. MCA mmoja alisimama akasema governor wa Meru, mwingine akasema governor wa Embu, lakini mimi natoka kaunti inaitwa Tharaka Nithi.
Na mimi najua iwezi kosa watu wawili hapa watatu wa Tharaka Nithi. Eastlands inapendwa sana na Tharaka Nithi. Wako eh? Mugeni. Nilikuwa nasema kule nyumbani huwa tunasema ukiwa na ng'ombe ambaye imeanza kutoa maziwa wakati imezaa ndama wa kwanza, ndama wa pili maziwa huwa inaongezeka mara mbili. Kwa hivyo huyu jamaa ukiona saa hii ameanza kutengeza mahospitali ipi na tamu ya kwanza? Na je, mkimpatia tamu ya pili itakuwa aje? Sitakuwa maneno mengine? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Maruni. Asante, asante sana, asante sana Mhesh. Mungu mbele. Madam Waziri na Your Excellency Governor wa Tharaka Nithi, ni muhimu sana ni recognize ile kazi ambayo CHVs wetu wanafanya. CHVs wetu Nairobi wanafanya kazi ya maana. Kwa muda mrefu walikuwa hawapati hata shilingi. Nikiwa Senate niliwatetea, walikuja kwangu niliwatetea kuhakikisha pesa imewekwa kwa budget, ikawekwa na bado walikuwa hawalipwi. I'm very proud to inform you that Nairobi became the first county to start paying CHVs kila mwezi, wanapata pesa yao kwa mfuko. Wako nyuma na kuna arrears kidogo, lakini in fact niliambia watu wangu wa finance, usinilipe mshahara kabla umepatia CHV pesa yao. Sasa tumefanya kazi na wewe waziri, tunajua in the next budget mnaongeza 2500 kwa kila county per CHV. Tutahakikisha kwamba sasa tuongezee ile pesa ambao wanapata iwe regular, alafu tuwalipie NHIF. Juu mnajua ile tunawapatia na tuambia mlipe, mara mingi mnajua mlipi. Officers jameni, simsonge niwaone. Hata niwaone tu. Sasa ile thao tatu so tano, no relax, tamsaidia tu, tamsaidia. Sinajua, si mimi ndo sax. Sasa tulia. Tukimaliza nitakucheki. Hakuna wasiwasi. Lakini si mnajua ile thao tatu 500 tunawapatia na tunasema 500 ikuwe NHIF hamlipi wengi. Juu mambo ni ngumu. Si ndio hiyo? Si ni njaa? Sasa nikiongeza ikuwe thao tano na niwalipie huko juu, sitakuwa afadhali? Kazi mtaendelea kufanya? Asante. Hiyo mambo Muthomi Njuki umesema ya facility improvement is so important. Na chairman wa health Mheshimiwa Morris, in fact sasa wewe ni Dr. Morris. Unajua yule umeshikilia health, wewe ni Professor Morris. Tumekubaliana, please, the first law that we bring to the assembly, sisi tumeprepare pande yetu, pitisheni FIF Act ili pesa ya Mama Lucy itumiwe hapa, iimprove Mama Lucy. Pesa ya Mutuini itumiwe hapo. I want to thank the MCAs. I want to sincerely thank MCAs wa Nairobi, wale ambao mko hapa wa health committee, wale ambao hamko kwa health committee but mko hapa, wale ambao mko Kenya Kwanza, wale ambao mko Azimio, wenyewe mmenishikilia. I am grateful. In fact walikuwa wote, ni vile wengine wameitwa parliamentary group meeting na ni muhimu na muendelee na mkutano, lakini Morris, hiyo maandamano simtie zi kidogo tu. Hiyo acheni. Tuona vile wanataka tu madawa, wanataka mabarabara, wanataka masoko. Si ndio hiyo? Hiyo ingine chorea tu, chorea. Hiyo mambo. Watu watabonga tu. Hata wale wanakasirika nikisema hivyo, watu lazima watabonga. Hii ni Kenya. Haya. So kwa hayo mengi, ningependa kushukuru board ambayo iko hapa inaongozwa na His Worship Mayor Joe Akech. Huyu mayor, unajua vile alikuwa anazungumza, naona mtu anamharakisha, anamwambia hapana, huyu alikuwa governor wa Nairobi. Kama umekuwa mayor wakati hiyo, Nairobi mzima ilikuwa chini yako. Huyu ni mtu serious sana na bado ako na nguvu. Na ni rafiki yangu sana. Nakumbuka vile nilianza siasa wakati ya vijana na Kibaki. Kuna siku hata najua umesahau, tulikuja area yako hapo State House Crescent, ukanipikia ugali. Na umesahau. But that time you mentored me into this leadership na tuendelea kufanya kazi nzuri na wewe. I want to thank the board. Thank you for what you've been doing. May God bless you. Keep up the work that you're doing. Tutakutana na nyinyi. We have some ideas and some thoughts about how we want All the boards to be structured in the city, we will sit with you and we will tell you what we want you to do. Tafadhali, kwa sababu najua mliingia July, be ready for any deployment by the governor. Juu mimi ndio governor wenu. Si ndio hiyo? The same way my chief officers and CCs wanajuanga leo uko hapa, kesho unaweza kuwa kwingine. Hakuna mtu amezaliwa mahali. Si ndio? Na hujadungiwa msumari kwa board. So I'll want some of you to do that role, I'll want some to do another role, but all of it is for the service of the people of Nairobi. Na hivyo ndio lazima ikue. Waziri, tunataka nikimalizia sasa nikuombe. Lazima nikuombe. Juu unajua huyu ni mama ambaye tunampenda, ameleta energy kwa Ministry of Health. Kwanza rais juzi tulikuwa naye Korogocho akasema in 1 month hiyo hospitali ikuwe fully fledged general hospital, na najua that one you're on top of it. Ya pili, waziri, hiyo ma blood bank najua unaweza tusaidia KTTA. That one we had started with Dr. Nduku. Dr. Nduku akatoka, yule amekuja umeniambia saizi ni Kiptui, nitaongea na hao, because once you sort out Nairobi, you sort out a huge part of this country. Ukitusaidia na hiyo, na bado ni wananchi tu wote, hakuna mwananchi wa national government na wa county government, wananchi wote ni wa Kenya. So utusaidie na hiyo, alafu kesho ama kesho kutwa naomba tuende na wewe hapo Eastleigh. Hapo nimeona China kwa hapa. China kwa hapa. Hata hiyo pale mnacheza hapo karata inaitwa Nyayo Ward. That is supposed to be a medical facility. Tuende na wewe waziri, tukubaliane what we can do together, because there the games being played. Hiyo project ilikwama, itasaidia watu wetu. Kamkunji hakuna hospitali, Starehe hakuna hospitali ya maana. So tuchukue pia hiyo wards na pia MCA ukue hapo tukienda hapo. Ya mwisho, umesikia hapa kuna shida ya morgue, ya mortuary. Wakati I think the numbers go up, kuko na shida. I think that's something we can work on together with you. Mwisho kabisa, we'll be making a request kwa national government kwa sababu Lang'ata Cemetery imejaa. Lang'ata Cemetery imejaa. Hata ukizika mtu ni kama amewekwa juu ya watu wengine wawili, watatu. Na sisi hatujakuwa watu, sisi wote si watu wa kuchoma. Si ndio hiyo? Wengine wetu we believe in still burying. Na Nairobi hakuna mashamba. Mashamba zimeisha. Tutaomba serikali kuu itusaidie kutafuta mahali hapo karibu ama mahali pengine so that we can bury our people with dignity. Mahali ambapo na ile vile iko saizi tumeanza kuitengeneza, kupanda maua, kukata nyasi, ku make sure hata kama watu wamelazwa ni mahali yenyewe hata unasikia ukienda kuona, kuomba pahali mzazi wako alizikwa. You know, many of us hatuna ushago, kwetu ni Nairobi. So that we bring back some level of dignity na hadhi. But tunaomba mtu, na hiyo nimeongea pia na rais jana, mtusaidie we acquire another property so that the people of Nairobi can be sent off in honor. Nawapenda sana watu wangu. Nawapenda sana. Sasa nataka mtayarishe makofi, tumkaribishe Waziri wa Afya wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa, karibu sana our health minister. Tumpigeni makofi.
Thank you. Asante. Asante sana, Your Excellency Governor Sakaja, Governor of this beautiful city of Nairobi, Excellency Muthomi Njuki, Governor of Tharaka Nithi County, and also the Chair of the Health Committee, Honorable Members of Parliament present, Members of the County Assembly of Nairobi present, na wananchi watukufu wa Nairobi, hamjambo? Wacha tusalimiane, hamjambo? Mnajua leo ni siku ya wamama. Kwa hivyo wamama simameni, wamama oye! Wamama oye! Asanteni sana. Thank you very much. Kwanza nataka kuwaletea salamu za rais wetu, rais wa nchi yetu, Daktari William Samoei Ruto. Mumepokea salamu? Asante sana. Governor, I want to thank you most sincerely For extending an invitation to me today. I had not just disclosed to you, but I was meant to come here much earlier. When I arrived in office, the first complaint that I received was about Mama Lucy Hospital. The second complaint that I received was about Mama Lucy Hospital. And the third thing I saw, Your Excellency, was a summon from the Senate to appear. Na unajua niliduck, sikukuja. I did not come because I said there must be a story in this hospital. And I want to thank you, Governor, because you have taken your time for people to know that it is not just a sad story at Mama Lucy, but there is a good story as well. And I really want to thank you. Na nataka kushukuru wananchi wa Nairobi kwa kumchagua Governor Sakaja. He is a forward-looking governor. Na vile amewaeleza, kila wakati akikuwa na rais, mimi hupata simu. Kwa sababu anaongea mambo ya watu wa Nairobi. Na anaongea mambo ya afya ya hapa Nairobi. Governor, I want to thank you because if Nairobi works on matters health, it means everywhere in this country it is going to work. And I want to thank you kwa sababu you see, na unakimbia nazo vizuri kabisa. Mambo ya commodity already umeshaleta. Na nakushukuru sana. Mambo ya wafanyakazi already unashughulikia. Na umesema umesha promote wengine. Nakushukuru sana, Governor. Hapo serikali sasa itakusaidia ni healthcare financing. Na hapo ndio tunataka kusaidia. Serikali ya William Samoei Ruto imesema kuanzia mwezi wa 7, just a few months, kila mtu atakuwa na kadi ambayo ukiingia hospitali hauulizwi kitu. And that is what is going to drive these private practitioners out of business. Wale quacks. Hizi chemist zimejengwa hapa karibu, Governor. Hizi clinic ambazo ziko hapa karibu, very soon they are not going to be working. Kwa sababu wale watu ambao watakuwa wanaingia hapo watakuwa wanapata dawa, wanapata madaktari na wanapata kila kitu, wanatibiwa. Na sio hapa tu, ni kila mahali kuanzia chini. Mnajua hii ni serikali ya bottom up. So kuanzia chini tukienda juu, we are going to make sure all facilities are working. Saa hii tumeshaanza kufanya stock take, Governor, all the health facilities kuanzia zile za chini kuangalia kama ziko na equipment ile inahitajika na kama pia ziko na human resource. Once tumepata hiyo hesabu yote, then tujue ni wapi tunapeana msaada, tufanye kazi na county governments ili hizi hospitali ziweze kufanya kazi. Na nataka kushukuru sana our CHVs. Hii serikali katika plani yetu ya health tulisema tunaenda kuemploy 100,000 community health workers. Na nataka kushukuru Governor, you are ahead of us pamoja na partners wale ambao wamekusaidia ya kwamba already your CHVs are getting something. As you have rightfully said, the national government is also going to put in something. From 1st of July, 2,500 guaranteed from the national government ya kusaidia hawa CHVs. Naishikilia. Tunataka kuwapeleka training, tunataka tuwapatie kit ambayo utatembea nayo. Ukiingia kwa nyumba, wewe uko na blood pressure machine, uko na MUAC tape, uko na kila kitu ambacho unahitaji to take care of the household. So this government is resolute on making the health work, na nyinyi ndio wale mnatushikilia. I want to thank you, Governor Sakaja, together with Governor Muthomi. You know, some conversations are difficult, but they must be had. This conversation on HRH, Human Resource for Health, it must be heard. Lazima tufanye kitu.
Lazima ifanye kazi ama namna gani? Na mimi ninawatetea na pia natetea wananchi. Leo asubuhi gavana wenyu ni mchapakazi pamoja na Muthomi. We were in my office na tumediscuss maneno ya health workers, maneno ya madaktari, maneno ya nurses, maneno ya clinical officer, tumediscuss maneno ya nutritionist, biomedical engineers, all cadres. We had a conversation this morning. Kwa hivyo mtupatie muda tu. But there must be some level of you giving us. Haiwezi kuwa tunaongelea kuwasaidia na nyinyi ndio mnatoroka kupeana huduma kwa hospitali. We cannot be discussing how we enhance what you are getting while you are not giving mwananchi what they are supposed to get. It is a difficult conversation, but we have started it. Na hawa wanaume wawili wamenishikilia sana upande huo. Wananisukuma na hiyo conversation very soon tutaifikisha mwisho. Kila mtu apate kile kitu anastahili. It is said you give to Caesar what belongs to. If you want good working conditions, even you when you are put in a place, please put in honest effort. Na ulipwe ama namna gani? Si namna hiyo. Mimi nataka kushukuru sana governor. You know when this facility works, it means Kenyatta National Hospital itafanya kazi. Kwa sababu wale watu wote ambao walikuwa wanakuwa referred ICU Kenyatta, sasa watakuja hapa. Wale watu wote ambao walikuwa wanaambiwa waende Kenyatta kufanyiwa dialysis, sasa kuna wale watakuja wapi? Hapa. And I want to commit today on behalf of the national government that we are going to scale up your ICU. Najua umeweka vitanda vingapi? Four for now. And I want to commit on behalf of national government a matching basis that we will also do another 4. Ukiongeza 5, national government tunafanya nini? Tunaongeza. I also want to commit on behalf of national government that we are going to scale up your renal unit. Ile pesa ilikuwa inaenda Kenyatta tukate kidogo na tutengeneze hapa pia, si ndio? Ndio hapa pafanye kazi. Kwa sababu kule Kenyatta watu wana overwork. Hapa nimeona wagonjwa wawili kwa kitanda. Kenyatta is worse. Wengine hata wanakufa kwa laini. Kwa hivyo we must work together, Governor, so that we see how we make this healthcare work. On the issue of Mama Margaret, ulishaongea na rais and he has given me matching instructions. It is no longer going to be a pediatric hospital. So it's just a matter of time. Najua inakuwa babysit na Kenyatta, na tumeshaongea na CEO, tumeshafanya mkutano, wameanza kufanya mikakati ya kuhakikisha ya kwamba inakuwa General Hospital. La mwisho Governor, mambo ya the morgue, I will send my team so that they come and do an inspection. Then we see what is it that we can do in terms of upgrading it. Now the other one, I will escalate it. It is beyond my pay grade. Nitaambia rais hiyo mambo ya Lang'ata Cemetery, tuone kile ambacho tutafanya. Mwisho, watu wa Nairobi, asanteni sana. This is my first public function in Nairobi County. Na nimeona it's a different ball game. Nimetembea huku mashinani, unajua si ni serikali ya kutangatanga. Nimetembea huku mashinani, nimeenda Tharaka Nithi, ile mambo nimeona hapa ni tofauti kidogo. Nimeona Kanairo kuna maneno, si ndio? Kwa hivyo asanteni sana. Mkipatia Sakaja hiyo miaka yake 10, hata mimi na hakika mimi ni waziri wa afya pia miaka 10, si ndio? Si Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Thank you.
DJ alishazima, si walimharibia.
Of the International Women's Day, the organizing team led by the MedSup and my chief officers, the county executive, the county management team. We are proud to celebrate the day by way of cutting the cake, so we invite yourself and our Madam Waziri to really celebrate this day with us. Thank you. Sio ugali, hiyo ni keki, sio ugali. Kata, kata, kata keki, sio ugali. Thank you, thank you, thank you. Makofi kwa gavana na waziri wetu wa afya. CHV representative, come and take a cake on behalf of your colleague. The nephrologist, the nurse, the nephrologist, is she here? Phyllis? CEO? Kata. Huh? Where's the nephrologist? Nephrologist, nephrologist, okay. Wanjiku. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you very much, Your Excellency. You may take leave now. Thank you, Waziri. Thank you, thank you, thank you, thank you.